Kwa sababu sasa ni kusudi ambalo Mungu amenipa, inabidi kile kitanda kiwepo gitu pale.
Because it is the will that God has given me.
Lakini to be a good thing
But itakuwa ni kitu kizuri
kwamba ukaweza kufanikiwa kuzaa hiyo biashara,
if you'll be able to birth that business.
tukaja kununua unga kutoka kwako, ukazaa hiyo biashara ya nguo, tukanunua nguo kutoka kwako, ukazaa huyo mtoto wako, sisi tukiwa wazee atatetea haki zetu.
So we can come and buy flour from you. So that you can open that clothing business. We can buy clothes from you. You can give birth to that child. When we are old, they will fight for our rights.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukizaa huyo mtoto wako leo hii, one day you are going to be old, atasimama kutetea haki yako.
When you birth that child of yours today, siku moja utakuwa mzee. They will stand to fight for your rights.
Ukiwa mzee atatetea haki yako za uzee.
When you're old, they will fight for your rights as an old person.
Ukiwa mjane atatetea haki yako ya ujane wako.
When you're in your youth, they will fight for your youth rights.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na wanawake kuna wengine wanakuambia mimi I'm done birthing.
So there's someone who tell you, nimemaliza kuzaa.
Lakini Mungu akimwangalia mambo yako, kuna uzao mmoja lazima ulete.
But God is looking at you and is saying, there's one seed that I must bring.
Kwa sababu huyo mtoto atakuwa mwamuzi wako kizazi kijacho.
That child will be your judge in the next generation.
Hakuna chochote ambacho Mungu anatuambia tukizae
There's nothing that God tells us to bring to birth
sio kwa benefit kwanza.
to benefit us first.
One day you're going to be old.
Siku moja utakuwa mzee.
Hiyo ni njia ya kila mtu.
And this is everyone's path.
Tutakuwa kina Mama Kyando, Mama Kagoro.
This is Mama Kyando Makagoro.
Wao wataendelea na sisi tutawafikia, watakuwa 60s huko, tutaenda kwenye 60s.
One day we'll reach them and they will be in their 60s.
Watakuwa 80, tutawafikia 80, 90, 100.
They will be 80 and we'll also reach 80.
Wote tunaenda njia hiyo hiyo.
We are all on the same path.
Watoto wetu ndio watatutetea.
Our children are the one that will fight for us.
Kwa when it comes to birthing purpose, hiyo biashara izae,
Mnapofika katika kuzaa kusudi, that business must be birthed.
itakuja kukutetea huko uzeeni.
It will come and protect us in our old age.
Itakununulia sukari na chumvi, itakuletea nyumbani kwako.
It will bring you your necessities at home.
Sio, umeelewa?
Have you understood me?
Make sure unakuwa sensitive na Mungu, kwa sababu mwisho wa siku chochote ambacho Mungu anakuambia ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
Whatever God tells you is for your own benefit.
Jamani, tumeelewana?
Do you understand?
Haya jamani, tunaelekea huko huko. Tuende katika somo letu la mwisho.
We're going to our last session.
So nilikuwa nawaza kwa Kiingereza kusema becoming whole. Sasa ukamilisho, nikasema ukamilisho I think is sahihi, baadaye nikaona labda ni ukamilifu. Wholeness needs what?
I was thinking about wholeness.
Whole.
Wholeness is fulfillment, completeness.
When you're whole. Utimilifu. Hapo sasa. Okay, so nimeandika kutafuta ukamilisho, ukamilifu kupitia Kristo.
Seeking wholeness through Christ.
Okay, tutafika, nitaelewa kichwa cha somo. Lakini kutafuta ukamilisho slash ukamilifu kupitia Kristo.
Seeking wholeness or fulfillment through Christ.
Tutaanza kusoma katika kitabu cha Wakolosai 2:9.
We will read the book of Colossians chapter 2 verse 9. We are reading from the book of Colossians chapter 2 and verse 9.
Neno la Mungu linasema, maana ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili wa kibinadamu.
Again, read.
Maana ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili wa kibinadamu.
Okay, nisomee wa
Thessalonike.
Thesalonike 5, wa kwanza 5:23.
We are reading from the book of Thessalonians chapter 5 verse 23. First Thessalonians.
Neno la Mungu linasema, Mungu mwenyewe, Mungu wa amani, awatakase ninyi kabisa, nanyi mhifadhiwe roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, bila kuwa na lawama katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Hii session yetu ya pili ina focus kwenye ndoa na mahusiano.
Our second session is focused on marriage and relationships.
Na tumeenda kwamba tuna ndoa, lakini ndani ya ndoa
We have marriage, but within marriage,
kuna hii tatu sasa nasema kutafuta ukamilifu kupitia Kristo.
it speaks about seeking wholeness through Christ.
So nataka uchukue huu muda kama mwanamke binti ambaye haujaolewa, hebu jiulize kwa nini unataka kuolewa?
I want you to take this time as a woman or a young lady who is unmarried. Ask yourself, why do you want to get married?
Kwa mwanamke ambaye umeolewa, nataka nikurudishe siku ambayo ulikutana na mume wako.
For a woman who is married, I want you to take you back to the day you met your husband.
Ujiulize kwa nini ulikubali kuolewa na mume wako, ni sababu gani ilikupelekea kutaka kumwoa mume wako?
And why did you agree to get married to that man? Why did you want to get married to him?
Kila mtu ana sababu.
Everybody has a reason.
Jamani, mnataka mnishare na mimi?
Would you like to share with me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to Jesus.
Nani anataka kuniambia sababu ya yeye anataka kuolewa single?
Who wants to tell me why they want to get married?
Anyone who is single ambaye ananiambia kwamba mimi this is my reason I want to get married.
A single person, please.
Hapa tunaenda kurelax kwa sababu ni darasa, ni mahusiano, kwa hiyo tunaenda kuinteract.
This is a class and we are going to interact, so let's be free.
Mtu anaweza kuniambia kwamba kwa sababu ni msimu. Kuna mtu anataka kushare na mimi?
Can someone please share?
Everybody has a reason.
Kila mtu ana sababu.
Karibu mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upande wangu nataka au natamani kuolewa kwa sababu ndoa ni assignment ambayo Mungu aliiumba baada ya kuumba vitu vyote. Hivyo ili mwanamke pia kuna heshima unaipata ukiolewa, na kuna watu wengine ili mafanikio yao waweze kuyapata yapo kwenye agano la ndoa. Hivyo kama mimi msichana ambaye natarajia kuolewa au napenda kuolewa, kuna mafanikio yangu ambayo nitaenda kuyapata nikiwa kwenye ndoa, na kuna milango mingi ambayo itafunguka nikielekea kwenye ndoa tofauti na nikiwa peke yangu.
Okay.
She said she wants to get married because she believes that marriage comes with honor and there's also success that is attached to that honor.
Mwingine. Okay, kuna mwingine hapa sia.
Somebody else, please.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi kama dada au kama binti natamani kuolewa, lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu, pia ni kwa sababu kile ambacho Mungu kaweka ndani yangu kwa ajili ya kupushi, kama mama alivyofundisha mwanzo,
As a young lady, I want to get married because it's what God has placed inside me to push.
kupushi kile ambacho kimenipeleka mimi pale kwenye ile ndoa, kwa sababu ni kusudi pia. Lakini kuna mambo ambayo ya kupushi kwenye ile ndoa, sio kwenda tu, ni kupushi pia.
To push
Kuna vitu vya kupushi ili vitokee kwenye ile ndoa. Pia kuna vitu pia nitavipata pale, lakini kuna vitu inabidi tupushi mle mle ndani ili vitokee.
what God has destined for that marriage. There are things that I would like to push in there according to God's
Amen.
Amina.
will for that marriage and for me.
Jamani, kuna mtu yote ambaye ameolewa anataka kushare sababu iliyomfanya kuingia kwenye ndoa?
Is there anyone who's married that would like to share why they got married?
Okay. To relax, tuende na muda. Okay. So I like your reasoning, sawa eh? Leo nataka tuende tukasome neno la Mungu, okay?
Napenda mnavyowaza. I want us to read the word of God.
Nimeuliza kwa sababu kila mtu aliyokaa hapa, alioingia kwenye ndoa, ambaye hajaingia kwenye ndoa, ana sababu ya ndani yake ya why anataka kuolewa.
I ask because everyone here that is in marriage or who is single has a reason as to why they want to get married.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa nataka turudi kwenye neno.
Now I want us to go back to the word.
Tunaenda kumwangalia mwanamke ambao sasa ilikuwa ni utaratibu
We'll look at a woman, and it was a system
based na mfumo ulivyo, kama namna ambavyo Mungu pia anatuita kuingia kwenye ndoa.
according to how the system was, just as how as God is calling us into marriage.
Akaingia kwenye ndoa.
She went into marriage,
Lakini huyu mwanamke
but this woman,
kwa namna ambavyo Mungu alikuwa na picha ya ndoa na namna ambavyo she was supposed to be,
according to how God pictured marriage and how she was supposed to be, there were challenges.
kulikuwa kuna changamoto. Yana maana yake kwamba ni mwanamke ambaye
That means she's a woman who
alikuwa anatakiwa kuingia kwenye ndoa.
was supposed to get married.
Lakini tukimsoma the way she was, she was not equipped for the marriage.
But if we look at how she was, hakuwa amebeba kile kinachohitajika kwa ajili ya ndoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ninapenda mawazo yanayosema kwamba nikiingia kwenye ndoa
I love it when people say, when I get into marriage, I'll be able to birth God's will.
nitaweza kuzaa kusudi la Mungu. Mimi sipendi kumweka Mungu katika hiyo limitation, kwa sababu Mungu anaweza kufanya kitu nje ya agano la ndoa.
I don't like to place God within those limits, because God can do something outside marriage.
Kwa ndoa sio really sababu ya kumzuia Mungu kufanya kusudi lake katika maisha yako.
Marriage cannot hinder God from accomplishing his will.
Agano ina secure
The covenant secures
things ambazo sasa vitakuwa ndani ya covenant.
things that vitu ambavyo viko ndani ya agano.
Chochote kikizaliwa ndani ya covenant kina security.
Anything that is birthed within the covenant has security.
Manake hata ukienda kwenye court unaweza kusimama ukapata breakthrough.
Even as you go to a courtroom, you can stand and get a breakthrough.
Lakini Mungu hajazuiliwa to birth his purpose within you mpaka uzae, uingie kwenye ndoa.
But God is not limited kuzaa kusudi lake ndani yako until you get married.
Kwa mimi bado mtu akija kwangu akaambia mama, naamini nikiolewa napata breakthrough, bado naona tunamweka Mungu kwenye limitation.
So even when someone comes to me and says, I believe if I get married, I get a breakthrough, I believe we're limiting God.
Kwa sababu Mungu anaweza kufanya kazi nje ya agano wewe na mume wako, akafanya wewe na yeye mnaweza kuingia kwenye agano.
Because God can still work outside of your marriage covenant And you can, bado unaweza kuzaa kusudi.
I can still birth a purpose. Kwa hiyo tusiweke hii mindset, tusiwe na hii mindset ambayo sasa inaweka limitation katika maisha yetu wenyewe, au inakufanya ukae katika hali ya uvivu, useme ni kwa sababu sijaolewa ndio maana sina kazi, au sitaki kuanzisha biashara mpaka niolewe, sitaki kuwa mkurugenzi mpaka niolewe.
Let's not have this mindset of limiting God or to make you lazy. You say, because I'm not married, that's why I'm not employed. Or that's why I don't want to start a business until I'm married. I don't want to be a director until I'm married.
I'm not pushing myself in my workplace kwa sababu nikiwa mkurugenzi yamkini sitapata mume.
Sijisukumi kazini because when I'm a director, and maybe I'll not get a husband.
Hiyo ni limitation unayojiwekea mwenyewe, kwa sababu mwanaume yeyote ambaye atakuwa na inferiority na kazi yako na cheo chako, maana is not for you.
That is a limitation you're placing on yourself. Because any man that is insecure about your job, sio kwa ajili yako.
Your husband must be higher.
Mume wako lazima awe juu.
Lazima awe na nafasi ambaye mwenyewe anajiona kwamba you know what, yes, she's a director in this company, lakini I'm also a CEO in my own company.
He must have a position that he is secure. As long as she's a director, but I'm also a CEO in my own company.
Sio, umenielewa?
Do you understand?
Lazima tuanze kusahihisha mtazamo wetu.
We must fix our mentality.
Ukija kwangu ukiambia kwamba mama niombee, ukiniombea nikiingia kwenye ndoa, breakthrough yangu ya kazi iko kwenye ndoa, nitakuchallenge kwa sababu mimi Mungu alinipa kazi kabla sijaolewa.
When you come to me and say, Mama, pray for me. And when I go into marriage, I'll receive my work breakthrough. I will challenge you because God gave me a job outside of marriage.
So you can still get a job outside marriage.
Bado unaweza kupata kazi kabla ya kuolewa.
You can still anzisha biashara nje ya ndoa.
You can still start a business outside of marriage.
Unaweza kuanzisha kampuni nje ya ndoa.
You can start a company outside of marriage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Neno la Mungu linasema kwamba tunatakiwa kuzaa na kuongezeka.
The word of God says we must be fruitful and multiply.
Manake haijafungwa kwenye ndoa tu.
It is not limited to only marriage.
Tunaona pale mwanzo kulikuwa hakuna chochote kuhusu ndoa, lakini command was kuzaa na kuongezeka.
In the beginning, there was nothing concerning marriage. But for a man, it was to be fruitful and multiply.
Lakini hii instruction ambayo tunatakiwa tuache urithi kwa watoto wetu
But what, as you are assigned to leave inheritance for our kids, it's a woman's responsibility too.
ni jukumu la mwanamke pia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mpe jirani yako high five, mwambie inabidi upige kazi.
Give your neighbor a high five. Say you must work.
Sasa tunarudi kwenye neno ambao tunaenda kuangalia Mwanzo 29.
We're going back to the word. And we're looking at Genesis chapter 29.
Tunaenda kumsoma Lea.
We are looking at Leah.
Mimi kwa kweli Lea nampendaga.
I love Leah because I realized every woman will go through a season in their relationships that will be like Leah.
Na kwa sababu nimegundua kila mwanamke atapitia msimu kwenye mahusiano yake atakuwa kama Lea. Either kabla hujaingia kwenye ndoa sasa hivi, yani uko kama Lea, au ukiingia kwenye ndoa kuna msimu utapita huyu Lea.
Either before you're married, you're either like Leah, or within your marriage, there is a season you will pass through, you will be Leah.
Yaani ndio uhalisia huo.
It is reality.
Hili neno hili hautalikwepa kwenye maisha yako.
This word, you cannot avoid it.
Ni bora ukalijua mapema.
You better know it early.
Ukiona dalili zote za kitu kama cha Lea kwenye maisha yako, you know what to do.
When you see the signs of being Leah, you utajua cha kufanya.
Umeelewa?
Do you understand?
Tunaenda kumwangalia Lea. Sasa, oh, Lea na maana.
Let's look at Leah. She has a meaning.
Tunaenda kusoma Mwanzo 29:17, tuanzie hapo 16,
Genesis chapter 29, verse 17, verse 16 to 17, 17 to 18.
17 na 18.
Labani alikuwa na binti wawili. Binti mkubwa aliitwa Lea na binti mdogo aliitwa Raheli. Lea alikuwa na macho dhaifu, lakini Raheli alikuwa na umbo la kupendeza na mzuri wa sura. Yakobo akampenda Raheli, akamwambia Labani, nitakutumikia kwa miaka 7 kwa ajili ya kumpata Raheli binti yake mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hebu nisomee 17.
Please read verse 17.
Lea alikuwa na macho dhaifu, lakini Raheli alikuwa na umbo la kupendeza na mzuri wa sura.
Okay. Tuende kwenye Mathayo 6:22 mpaka 23. Nataka tumwangalie Lea.
We'll read Matthew chapter 6, verse 22 to 23.
Katika kile ambacho tumekisoma mstari wa 17, Lea alikuwa na macho dhaifu. Neno la Mungu linasema nini kuhusu macho?
What does the word of God say about eyes?
Mathayo 6:22 mpaka 23.
Matthew chapter 6, verse 22 to 23.
Neno la Mungu linasema, jicho ni taa ya mwili. Kama jicho lako ni nyofu, mwili wako wote utajaa nuru. Lakini kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza. Kwa hiyo basi, kama nuru iliyomo ndani yako ni giza, hilo ni giza kuu namna gani?
Okay? Sasa huyu mwandishi nampenda kwa sababu anatupa kuangalia hali ya Lea kabla hajaolewa.
Now I like this writer. He challenges to look at Leah, her condition before she got married.
So binti, natamani unisikilize, Lakini mwanamke ambaye umeolewa pia natamani usikilize kwa sababu this is very important.
Married and unmarried ladies, please listen.
Mwandishi anatupa neema ya kuona huyu Lea alikuwa na changamoto gani.
The writer gives us the grace to see the challenge that Leah had.
Anasema kwamba akimwangalia Lea, akimwangalia kwa ndani, anaona kwamba macho yake ni dhaifu.
He's saying if he looks at Leah, within her, he saw that her eyes were weak.
Manake tukienda katika neno na kitu ambacho Yesu amesema, unaweza kujua hali ya mtu kupitia macho.
When we look at the word and what Jesus says, you can know a person's condition through the eyes.
Sasa kama aliona udhaifu kwenye macho, Yesu akatoa mfano.
Now, if he saw a weakness in the eyes, Jesus gave an example.
Akasema kama macho yako yanaonekana yana nuru, mtu akiona macho yako akiona nuru, manake ndani yako na mwili wako una nuru.
And he said, if your eyes have light, if your eyes see light, that means your body also has light.
Lakini mtu akiangalia macho yako akiona giza, manake ndani yako kuna giza, mwili wako una giza.
But if a person sees darkness in your eyes, that means there is darkness within you.
Kwa huyu mwandishi aliona macho ya Lea akaona na udhaifu.
The writer saw Leah's eyes and he saw weakness.
Manake tunaona picha kwamba Lea in totality alikuwa ni mwanamke dhaifu.
That means Leah was a weak woman,
Kwa sababu kupitia macho yake tunaelewa kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye udhaifu.
because through her eyes, we see that she was a woman that had weakness.
Sasa nataka tuende katika kitabu cha Mwanzo.
Now we look at the book of Genesis.
Wakati Mungu anamuumba mwanamke kwa ajili ya kuwa msaada.
As God was creating a woman to be a helper,
Okay, sasa kitu cha kwanza tunasema kwamba kama Lea alikuwa ni dhaifu.
if Leah was weak,
Mtu dhaifu ni mtu anayehitaji kusaidiwa au anahitaji msaada, si ndio?
a weak person is a person that needs help.
Mtu dhaifu ni yule anayehitaji kusaidiwa au anahitaji msaada.
A weak person is a person that needs help.
Tukienda katika kitabu cha Mwanzo 2:18,
When we look at the book of Genesis, chapter 2, verse 18,
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Siendi kwende kufanana naye, nitamfanyia msaidizi. Tukisoma hapa neno la Mungu linakuambia Lea, according to uelewa ambao Yesu ametupa kwamba ukiangalia macho ya mtu unaweza kudetermine the whole body.
the word of God says Leah, according to the knowledge that Jesus has given us, you know a person's condition based on their body.
Unaweza kufahamu huyu mtu condition yake ikoje. Neno la Mungu linaambia kwamba alikuwa ni dhaifu.
The word of God says she was weak.
Maana yake ni mtu wa kusaidiwa.
She was a person to be helped.
Ukimwangalia Lea sio yule mwanamke ambaye Mungu alikuwa anamwangalia katika lile jicho la Mwanzo 2:18.
Leah was not a woman that God saw according to the eye, the vision, Genesis 2:18.
Kwa sababu mwanamke ambaye Mungu alimtengeneza akampeleka kwa Adam.
She's a woman who God made and took to Adam.
Adam alivyomwangalia, Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi nitamwita mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
When Adam looked at her, he said, now this is the bone of my bones and the flesh of my flesh. I will call her woman, for she was birthed out of man.
So ukiangalia yule mwanamke ambaye anapelekwa kuwa msaidizi kwa Adam alikuwa hana udhaifu, kwa sababu ukimwangalia kitu ambacho Adam alisema, wow, huyu ni mfupa wa mifupa yangu, nyama ya nyama yangu.
Now as we see, a woman who was made to be a helper to Adam, she did not have weaknesses. Because what Adam said, he said, wow, this is the bone of my bones, the flesh of my flesh.
Mwangalie Lea anaingia kwenye ndoa, au ni mwanamke ambao sawa sana utaratibu wa nyumba ya baba yake, kuwa mwanamke wa kwanza.
When you look at Leah, she went into marriage as a woman, according to her dad's house, to marry the first woman.
Alikuwa anatakiwa kuwa wa kwanza kuingia kwenye ndoa.
She was supposed to be first in marriage,
Lakini tunaona kuna delay ya yeye kuingia kwenye ndoa.
but there was a delay for her entering marriage.
Na sasa ukiangalia picha ya Mungu alionayo juu ya mwanamke kuolewa na ile ability ambayo Mungu alikuwa anataka mwanamke awe nayo, unaweza kuelewa kwa nini Lea alikuwa haingii kwenye ndoa kwa haraka.
In the picture that God has about women in marriage, and the ability that God wanted a woman to have, you understand why Leah was not getting married.
Kwa sababu katika ile standard ya Mungu, Lea alikuwa she was not strong.
Because according to God's standard, Leah was not strong. She was weak.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio maana tunamwona sasa Yakobo anakuja.
That's why when Jacob came, if you look,
Ukiangalia nje ya Yakobo, sema sasa huyu mwandishi ni mwanaume.
now this writer was a man.
Na neno la Mungu, historia anasema kwamba alikuwa ni Musa. Sasa Musa akiangalia anasema kwamba Lea alikuwa ni dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na wa kupendeza.
Moses is the writer, and he says Leah was weak, but Rachel was beautiful.
Yaani maana yake pale mjini sasa,
It says in town,
yaani Raheli alikuwa anaonekana moto moto.
Rachel was hot.
Kwa muonekano she's good.
According to appearance, she was beautiful.
Umbo lake lilikuwa ni zuri.
She had a beautiful figure.
Lakini ukisoma pale mwanzo, wakati Yakobo alikuwa anaenda kwenye nyumba ya Labani, mtu aliyokutana naye alikuwa ni Raheli.
But when you read in Genesis, as Jacob was going to Laban's house, the first person he met was Rachel.
Na neno la Mungu alikuwa ambaye alikuwa anachunga kondoo.
And the Bible says he was flocking sheep.
Manake she was well equipped.
She was alikuwa amejaa.
Mwanamke ambaye anajishughulisha, yuko busy na kondoo, yuko busy na ng'ombe.
She was a woman who was busy. She was busy with sheep. She was busy with cows.
Tu sasa ni mwanamke ambaye yuko busy na biashara.
She was busy with business.
So she was a woman ambaye ukimwangalia she was capable, ambaye sasa huyu alikuwa amevutiwa sana na nani?
Alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo.
Na Yakobo.
And Jacob was very attracted to her because the order that men have
Kwa sababu utaratibu uliopo kwa wanaume tayari ameshazoeleshwa kule mwanzo
was in the beginning.
na Mungu kwamba mwanamke anayekuja unatakiwa useme wow, huyu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama wa nyama yangu.
And And God, that a woman who comes, you must say, wow, this is the bone of my bones and the flesh of my flesh.
Changamoto ya maisha ambayo tunayaishi, Lea yuko zaidi ya Raheli.
The challenge of the life that we live, there is more of Leah than Rachel.
Kuna Lea wengi kuliko Raheli kwa sababu ya mazingira ambayo tunaishi na circumstances za maisha yetu.
There are many more Leahs than Rachels because of our surroundings and our circumstances.
Sasa leo tunaenda kumwangalia Lea, udhaifu aliokuwa nao.
Today we will look at Leah, her weakness.
Kwa sababu mahusiano ni endelevu.
Relationships are continuous.
Ngoja nikupe ushauri binti.
Let me advise you, young lady.
Leo hii unaweza kukutana na mwanaume, he's on fire for God.
Today you may meet a young man. Yuko moto kwa ajili ya Mungu.
Twende kwenye mikesha, twende kwenye ibada, tuombe pamoja.
He goes to overnights. He goes to church services. Let's pray together.
Anakutumia Bible verse.
He sends you Bible verses.
Baada ya kuingia kwenye ndoa, moto unaanza kupungua.
After entering marriage, the fire dims out.
Twende kanisani, wewe nenda, mimi nitakuja.
Let's go to church. And he says, go ahead and I'll come.
Twende kwenye mkesha, usiondoke ukaniacha mwenyewe hapa.
Let's go to the overnight. And he says, don't leave me here.
Kinachotokea ni nini?
What happens?
Tunaweza kuanza pamoja na moto mmoja, lakini kwa sababu issue ya mahusiano na Mungu na still we are individual people ambao hatuwezi kujimonitor, yani hatuwezi kuwa tuna monitor each other every day.
We may be in together with the same fire, but the matter of relationship with God and individual people, we cannot monitor each other every day.
Mwanamke utabadilika, mwanaume utabadilika.
A woman will change. Man will change.
Yaani ujue ukiingia kwenye mahusiano kuna mabadiliko.
When you enter a relationship, there will be changes.
Mwanaume uliolewa naye either utampenda as he goes on, au katikati huko mtamchukia, utapika hapo kumpenda huko.
You may either love him as time goes, or you may hate him as time goes.
Yaani kuna hiyo commotion itaendelea.
You may pick up loving him further. There is a lot of commotion.
Lakini ni kwa sababu ya hichi ambacho tunatakiwa kukiangalia kwa Lea.
But it's because of what we should observe with Leah.
Maisha ambayo Mungu ametupa hapa duniani, if we are not careful, tutakuwa tunaishi kwenye ndoa, we are just surviving, lakini hatuenjoy ule uhalisia wa Mungu anaokusudia kwenye ndoa.
The life that God has given us on earth. Usipokuwa mwangalifu, we'll be living in marriage tukiwa tuna survive, but not enjoying what God has purposed for marriage.
Tuangalie kitu ambacho tunatakiwa kuangalia katika strength.
What we should look at in strength.
Kuna maeneo manne ambayo tunatakiwa tu pay attention.
There are four areas we must pay attention to.
Eneo la kwanza, tukitaka kuangalia ability ya mwanamke kuwa msaidizi,
The first area, if we want to look at woman's ability as a helper,
ile sasa kupata ile wow factor, mwanamke kwa sababu she is emotionally zaidi, mwanamke lazima uwe emotionally strong.
to be able to get the whole factor. Kwa sababu mwanamke ni mtu wa hisia zaidi. A woman must have emotional strength. Lazima uwe imara kihisia.
Wengi ambao wanaingia kwenye ndoa au wako kwenye ndoa, ile eneo lazima uliangalie kwa ukubwa sana, kwa sababu we are more emotional being than our husbands na wanaume.
Most who enter marriage or who are in marriage, you must look at this area wholesome way. Kwa sababu sisi ni watu wa hisia zaidi kuliko waume zetu.
Kwa na hapa sasa lazima uwe ni mwanamke ambaye unapenda kujievaluate.
So you must be a woman who evaluates herself.
Sasa kama Lea alikuwa ni weak,
Leah alikuwa mdhaifu.
nitaanza sasa kuangalia kwamba huyu mwanamke emotionally also she was weak, kwa sababu huwezi kuseparate mwili wa Lea na emotions zake.
So I'm assuming that huyu mwanamke alikuwa mdhaifu kihisia. You cannot separate a body and emotions.
Kwa huyu mwanamke emotionally she's not well, she's not strong.
Huyu mwanamke alikuwa ni mdhaifu kihisia pia.
Sasa tunamwangaliaje mwanamke ambaye emotionally she's not strong?
How do we look at a woman ambaye ni mdhaifu kihisia?
Okay, huyu mwanamke anakuwa na huzuni sana. Yaani ni mwanamke ambaye anakuwa analialia sana.
This woman is a woman who cries a lot.
Everything is extreme. Hasira ni sana.
She gets angered.
Panic ni sana.
She panics a lot.
Kulialia ni sana.
She cries a lot.
Panic ni sana. Lakini hata ukiwa excited, you are too excited.
Anachanganyikiwa sana.
Hakuna balance.
Hata anapokuwa na furaha inazidi sana.
Sasa unajua hichi ni kitu ambacho lazima ujievaluate, ujue kwamba emotionally hapa na changamoto.
You must evaluate yourself, jifanyie tathmini.
Sasa kwa sababu this is part of who you are.
Na sababu hii ni sehemu ya jinsi ulivyo.
Na mwanamke kwa sababu ya emotional, you are an emotional being.
And because women ni wanawake watu wa hisia,
Lazima mwanamke ufanye investment kubwa sana katika emotions zako.
you must invest in your emotions. Wekeza katika hisia zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na hizi emotions zinabadilika kama namna ambavyo tunaendelea kukua.
And these emotions change as we grow.
Kwa sababu tunavyokuwa tunakutana na circumstances tofauti tofauti.
The more we face different circumstances.
Unaweza kuanza katika maisha, una baba na mama, umeingia kwenye ndoa, uko na babako na mamako, unapata support na ya mume wako, all is well.
You might start out in life with just a father and mother. You have your parents' support and your husband. Yote ni mema.
Katikati ya safari ya maisha ukampoteza mama yako, automatic your emotions zimekuwa wounded.
As life goes further, you may lose your mother. Automatically, hisia zako zimeumia.
Hiyo alama ambayo iko kwenye emotion, ambayo hiyo wound iko kwenye emotion, kama haitakuwa nurtured na kuwa healed, ita affect relationship zako zote.
That emotional wound, if it's not nurtured and healed, itaathiri mahusiano yako yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka nikusaidie binti na mwanamke ujue, kwa sababu as long as tunaishi hapa duniani kuna mabadiliko ambayo yatatokea katika maisha yetu Na anatokeaga.
I want to help you, young lady and woman. As long as we're here on earth, there are Changes that will happen in our lives, and they happen.
Na kuna zile cases ambazo ziko very sensitive, ambazo zikidamage our emotions, it takes a long time to heal.
And they are sensitive cases. If they damage our emotions, inachukua muda mrefu kupona.
Na kwa sababu itachukua muda mrefu kuheal, it's going to affect your relationship with your husband.
And because it takes a long time to heal, itaathiri mahusiano yako na mume wako.
Mwanamke yeyote ambaye amepoteza mtoto, automatic it affect mahusiano yake na mume wake.
Any woman who has lost a child, it will affect her relationship with her husband.
Kwa sababu sasa inabidi akaa apone.
She must heal.
Ile attention na ile care kumpa mume wake atakuwa hana.
She can't give attention and care to her husband.
Automatic kuna namna ambavyo yeye na mume wake atakuwa hawako kama walivyokuwa mwanzoni.
Her and husband will not be the same as the beginning.
So the woman must heal first, both of them must heal first, and then wakipona waje tena katika ule sasa we are all okay.
Lazima apone kwanza. Wote wapone kwanza. Then they must both be okay and come together.
Kwa maisha ni up and down, up and down and up and down.
Life is a roller coaster.
Ukiingia kwenye ukiwa na mentality ya kwamba right now I am sad, ninataka nipate mwanaume au mume ambaye it's going to make me happy, utagundua kwamba fine,
When you have a mindset that sasa hivi nina huzuni, I want to find a man atakayenipa furaha, you realize
he'll buy you flowers, you'll be excited, you'll be happy.
atakununulia maua, utafurahi, utakuwa na furaha sana.
Changamoto akiondoka wiki mbili hajakutafuta, you are already sad.
If he leaves or doesn't contact you for 2 weeks, unakuwa na huzuni.
Kwa sababu sasa your joy and happiness was based on that him bringing you flower.
Kwa sababu furaha yako inatokana na mambo aliyokuwa anafanya.
Lakini sasa hii sio kusudi la Mungu, haiwezi kukusustain your emotion.
This is not God's will for your emotions.
Factor yoyote ya nje iki-influence your emotions, kuna changamoto.
Any outside factor, if it influences your emotions, there is a challenge.
Na hili ni lazima nisisitizie wanawake, kwa sababu sisi we are so emotional.
And I insist this to women. Sisi ni watu wa hisia sana.
Kuna vitu vingi vya nje ambavyo vitakuwa vinatuzunguka kama wanawake, ambavyo vitakuwa sensitive.
There are so many external factors surrounding us that we are sensitive to.
Umekaa kidogo umesikia kwamba mtoto amejimwagia na maji ya moto.
When you hear your child has spilled hot water on themselves, kama hisia zako haziko vizuri, you may begin to make noise.
If your emotions are not okay, unaweza kuanza kupiga kelele. Ukiangalia utagundua ni maji ya vuguvugu, dada alikosea.
You realize it will be just lukewarm water.
Majirani wanakuja, kinachoendelea hapa ni nini?
Neighbors will come and ask themselves, what's going on?
Ah, samahani, ni mtoto amejimwagia na maji.
And you say, sorry, my child spilled hot water on themselves.
Sio umeelewa hicho kitu? Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima uwe una check.
You must check these things.
Na kitu kizuri cha mahusiano, lazima uwe mwanamke wa kujitathmini wewe ndani yako.
And a good thing about relationships, you must be a person who evaluates yourself.
Why am I like this?
Kwa nini niko hivi?
Why can I not handle vitu vidogodogo ambavyo vinakuja katika maisha yangu ambavyo they are not as pleasant?
Kwa nini? Why cannot I not handle small things?
Bosi wangu anazungumza na mimi hivi.
Why is my boss speaking this to me?
Why all of a sudden am I this angry?
Kwa nini nina hasira hivi?
Kwa sababu anything that comes to you as extreme, manake emotionally you are weak.
Chochote kinachokuja kwako kunachukua kwa ukubwa. Maana yake wewe ni mdhaifu kihisia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hivi katika dhambi zote ambazo tunazifanya hapa duniani, tunaona Mungu ana panic kokote?
Among all the sins that we commit on earth, do we see God panic anywhere?
Kwa sababu ingekuwa Mungu ana panic, angesema jamani, mwisho wa dunia wewe sasa hivi dhambi zimezidi, si ametenda dhambi, Sunbella ametenda dhambi, Pastor John ametenda dhambi, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia.
Because if God was panicking, he would have said now should be the end of the world. Too much sin. Sin has sinned. Sunbella has sinned. Pastor John has sinned. This should be the end of the world.
Sio maana kitu? Au sema okay, reality of Christ.
Yeah.
Sio maana kitu? Yaani Mungu, yani tuseme sasa we are not perfect beings, eh?
Sisi sio wakamilifu.
Okay, tufanya hatujafanya sasa na mapenzi ya Mungu kwenye hii huduma.
Maybe we're not according to God's will.
If God was not emotionally strong, angeshuka angesema Sunbella Kyando, funga reality of Christ as soon as possible.
Mungu asingekuwa mkakamavu kihisia, he would have said, Sunbella Kyando, close reality of Christ as soon as possible.
But we can see God.
Tunamuona Mungu.
He is emotionally, he is strong.
Niko imara kihisia.
Sasa huyu mwanamke ambaye Mungu alimpeleka kwa Adam, kwa sababu alimtengeneza kwa mfano wake, lazima ndani yake alimpa ile ability ya kuwa strong, kwamba chochote ambacho utakutana nacho kwenye garden, Adam yuko uchi kuleo, uende kushangaa.
Now the woman who God gave to Adam, because he made her according to his image, he gave her the ability to be strong. Anything you meet in the garden, Adam is naked. Do not be shocked.
It's normal.
Ni kawaida.
Sio kitu. Sasa changamoto sasa narudi kwenye uhalisia.
Now, when we come back to reality, when we look at nakedness, mwanaume ni mweupe, anakuja, a man comes to you and he says, I love you, but I have a drinking challenge.
Kwa sababu sasa tukiangalia kuhusu uchi, tuseme sasa a man is transparent. Mwanaume anakuja kwako, binti anakuambia kwamba mimi nakupenda, lakini na changamoto ya kunywa. Hey, unakunywa.
You get shocked.
Hey, sitaki, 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 sitaki mwanamke anakunywa. You see, because maana kuwa uchi nini? Ni kuwa transparent, eh?
You say, I don't want a man who drinks.
Sasa if you are not emotionally able to handle such a small matters, kwa sababu jamani, mwanaume kunywa sio mwisho wa mwanaume huyo kuwa na wema mwisho.
Kama wewe sio imara kihisia, a man having a drinking problem is not the end of the world.
Au akiwa amekunywa manake sasa Mungu anamwona kwamba he's not a capable man ambaye hawezi kuwa mume mzuri.
It doesn't mean God sees him as incapable.
Lakini because you are not emotionally mature, kusikiliza kwamba okay, this man is being transparent, anaweka wazi maisha yake kunifahamu mimi nikoje.
Lakini kwa sababu wewe sio imara kihisia, kusikiliza na kusema mwanaume anakuwa mwazi. He is being open, transparent to me.
Emotional usipokuwa able kuhandle ule uhalisia wa mwanaume kukwambia vitu vikubwa vikubwa, utakuta kwamba Mungu analeta mahusiano sahihi.
If you are emotionally unable to bear those things, then God may bring you right relationships.
Because you are not emotional mature to handle.
Kwa sababu wewe sio imara kihisia ya kupita.
They keep going. Kwa sababu sasa akikwambia jambo dogo
When he tells you a small thing, now listen.
kwamba sikiliza, kule kazini kwangu kule
At my job,
bosi wangu ananinyanyasa sana.
my boss is maltreating me.
Okay, ananinyanyasa sana.
He's mistreating me.
Yaani I'm thinking of quitting, nianzishe biashara.
Ninafikiria kuacha kazi, to start a business.
Tumetoka kujifunza kuhusu waamuzi.
We have been taught about judges.
Mungu akimwangalia anaona kwamba yule anaenda kuwa director in the next few months.
God is telling me I'll be a director in the next few months.
Anakuja kwako ni girlfriend anakuelezea.
He's coming to you as a girlfriend is telling you.
Kwa nini upate mateso yote hayo?
You say, why would you go through that?
Si uache hiyo kazi uanzishe biashara.
Just leave that job and start a business.
You are bringing solution out of your emotions.
Unaleta suluhisho kutokana na hisia zako.
You don't know what God is saying kuhusu hilo jambo.
You don't know what God is saying.
Na ni namna ambavyo imekuwa ikitokea kwenye ndoa zetu pia.
And that's what's happening in our marriages.
Because you are handling problems with our emotions.
Tuna handle mambo kutokana na hisia.
Hatujui kusudi la Mungu linasema nini juu ya changamoto tunazokutana nazo.
We don't know what God is saying about the challenges we face.
Tunamwangalia Lea anaenda kwenye ndoa.
Leah is going into marriage.
Ukisoma history, neno la Mungu linaambia kwamba wakati Yakobo ana serve those 7 years, kwa sababu ilikuwa ni utaratibu wa familia ya Yakobo kwamba mtoto wa kwanza aolewe kwanza.
When you look at history, the Bible says as Jacob was serving the 7 years, because in Jacob's family, the firstborn was to be married first.
Maana yake ikabidi sasa Lea aingizwe kwenye ndoa na Yakobo.
Leah was to be married to Jacob first.
Lakini Mungu akimwangalia yule mwanamke emotionally she's not strong.
But as God sees that woman, emotionally, kihisia, hakuwa imara.
Lakini tuende kwenye physically.
But physically,
Hichi nakwambia kwa sababu binti, nakwambia kabla hujaolewa you need to check your emotions.
I'm telling you this because before you get married, angalia hisia zako.
Lakini hata ukiwa kwenye ndoa, ukiwa katika the beginning of your marriage, inaweza kuwa all smooth because there are two of you.
But even when you're in marriage, mwanzo wa ndoa yako inaweza ikawa nzuri kwa sababu mko wawili.
Lakini majukumu yanavyoongezeka, your emotions will be challenged.
But as responsibilities proceed, hisia zako zitapimwa.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahitaji kuwa solved, kuna mipango ambayo inatakiwa kuingia kazini.
Because there are things that can be solved. There are plans that must come into action.
Kama emotional hauko able ku handle those issues ambazo zinakuja kwenye ndoa, utajikuta kuna vitu havitasimama kwenye ndoa.
If you're emotionally incapable to handle the challenges, there are some things that will not strive in marriage.
Na utakuwa ni responsible kwa sababu mume wako anakuona ni kama msaidizi.
And you'll be responsible because your husband sees you as a helper.
Anaamini kwamba wewe Mungu amemleta kwa ajili na wewe ni mwombaji kweli kweli.
He believes you are a prayer warrior.
Kwa anaamini kwamba chochote unachosema ni Roho Mtakatifu.
So he believes anything you say is the Holy Spirit.
Lakini your emotions are interfering with the Holy Spirit.
Hisia zako zinaingilia Roho Mtakatifu.
And that is why it's very important kuhakikisha kwamba our emotions
That's why it's important to ensure that our emotions, unaangalia hisia zako.
zinakuwa checked. Sasa when it comes to the word of God, emotions zetu ni part of God's will.
Kiangalia neno la Mungu. Hisia zetu ni sehemu ya kusudi la Mungu.
Yeye anatakiwa kukaa katika hisia zetu, azimold na azitengeneze ili zi fit purpose.
We must stay in our emotions. God molds our emotions to fit his purpose.
Kwa maana yake kama you have been wounded kwenye mahusiano, hautakiwi kukaa kumpigia shosti wako simu.
Kwa hiyo kama umeumia in relationships, you must not call your friend.
You need to go to God. He is the only person ambaye anaweza kuponya moyo wako.
Lazima uende kwa Mungu. He's the only person that can heal your heart.
Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia ambayo imeandikwa kwamba kuna mtu anaweza kushosti wako anaweza kupona moyo wako.
There's no part in the Bible that says your friend can heal your heart.
Even your husband can heal your heart.
Hata mume wako hawezi kuponya moyo wako.
It's only God can heal your heart.
Mungu pekee anaweza kuponya moyo wako.
Ndio maana tunaona hata kipindi cha kina Mary kule na wakati Lazaro amefariki, you could see kwamba they went to Jesus.
Walienda kwa Yesu.
Kwa sababu the only person who can heal them after such a devastating funeral and the death of their brother, the only person who can help their heart was Jesus.
Pekee aliyeweza kuwaponya baada ya Lazaro kufa alikuwa ni Yesu.
Sasa unajua changamoto ambayo tunakutana nayo, tutakutana na vitu vya mauti kwenye maisha yetu.
The challenge that we face, we will face death in our lives.
When that happens, ukiona umeumia, it is your call to go to God.
Hayo yakitokea, when you find yourself hurt, inamaanisha inabidi uende kwa Mungu.
Sio, umeelewa? Umeumizwa na mwanaume, it's not the time to seek another relationship.
You've been hurt by a man. Sio muda wa kutafuta mahusiano mengine.
It is time to go to seek healing. Kwa sababu anayeponya moyo peke yake ni Yesu.
Nenda katafute uponyaji. Because the one that heals hearts is Jesus.
Na kwa sababu sasa moyo unaendea na hisia zetu, lazima miguu yetu iwe mepesi sana kwenda kwa Mungu.
And because our hearts are attached to our emotions, our feet must be quick to run to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nilipokuwa mdogo kwenye ndoa, I used to call.
When I was young in marriage,
Kila napiga simu.
I used to call.
Yeah, I'll talk. Yaani nitapiga simu, you know, mume wangu kanijibu hivi.
I say, my husband responded to me in this way.
Sasa unajua ukiwa na ndugu ambao wako your husband's side, Asia bwana we.
When you have relatives who are on your husband's side, they'll say, Sia, you are a woman of God.
Hiyo itakuwa ni wewe, ni mtumishi bwana we. Hebu jiweke sawa. Si unajua kitu eh? Yaani kuna namna ambavyo I didn't get really, and most of the time when we go we're looking for sympathy.
There was a way. Most of the time, tunatafuta huruma.
Sometimes kweli sisi ni wenye kosa.
Sometimes we're the ones who are wrong.
Lakini sometimes we are not the one.
Ila kuna wakati mwingine sisi hatuko sahihi.
Lakini the only thing that your sister can do, or your mother-in-law or your mother, atakwambia msamehe, take it easy.
Kitu pekee ambao ndugu zako au mama mkwe anaweza kufanya, they'll say forgive him.
Lakini hata akisema msamehe, take it easy, the wound is still there.
But even if they say forgive him, kidonda bado kiko pale.
Lazima uende kwa Yesu akuponye.
You must go to Jesus for healing.
Binti ambao umejeruhiwa ndani yako, your next husband won't heal your heart.
Young lady who is wounded, mume wako hatakuponya.
Mama ambao umejeruhiwa kwenye ndoa yako, as much as utajitahidi kwenye ndoa kumplease mume wako, labda utapona, hautapona.
Woman who is wounded in your marriage, you will not heal.
The only person who can heal your heart is Jesus.
Anayeweza kuponya moyo wako ni Yesu.
Sio umeelewa?
Do you understand?
Kwa sababu huko ndani kwenye nyumba sio kila wakati tunapigana makofi tunaitana honey honey honey.
It's not always pleasant in marriage.
Sometimes tutakuwa tuna Mungu ataleta jambo, tuta challenge this idea.
Sometimes we'll challenge each other and bicker.
Tutauliza maswali.
We'll ask questions.
Na majibu yake wakati mwingine yanaweza kuwa sio mazuri.
And sometimes they're unpleasant answers.
Lakini if emotionally you are well equipped na unaweza kudiscern the will of God, hata akikwambia kitu ambacho anakwambia kinakukwaza, kwa sababu unajua kwamba kuna huyu healer you have na unatakiwa usimamie kusudi la Mungu.
Lakini kama uko imara kihisia na unaweza kuelewa kusudi la Mungu, even if he says something that hurts you, because you know you have a healer, you must stand according to God's will.
Hata kujibu vibaya, nenda kwa Mungu atakuponya.
Even if he says something bad, go to God and he'll heal you.
Hivyo unanielewa?
Do you understand?
Kwa sababu every woman must be emotionally strong.
Kwa sababu kila mwanamke lazima awe imara kihisia.
Lakini pia tukisoma hili neno, neno la Mungu linatuambia kwamba Raheli alikuwa ni mchunga kondoo.
But even when we read this word, it tells us Rachel was a shepherd.
Maanake Lea alikuwa ni yule mwanamke ambaye yuko tu ndani ya nyumba, hajishughulishi.
Leah was in the house most of the time.
Physically she's not well.
Hakuwa vizuri kimwili.
Sasa unajua, ndio maana nikasema kitu cha muhimu sana. Nikasema kama mwanamke ukisema kwamba ni mpaka niolewe nitakuwa na breakthrough,
I said, if a woman you say, until I get married, I'll have a breakthrough,
unakosea, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa uwe tayari unaweza kuzisimamia.
you are wrong, because there are things that you individual must supervise.
If you cannot meet your basic needs, hauwezi kujisimamia kuvaa mwenyewe, hauwezi kujisimamia usafiri wako mwenyewe.
Usipoweza kukutana na mahitaji yako tu ya msingi, you cannot stand for yourself. You cannot take care of your own transportation.
Kuna vitu hauwezi kujisimamia mwenyewe, and you want a man to help you.
You cannot take care of yourself. Unahitaji mwanaume akusaidie.
Hapo tayari ni changamoto.
That's a challenge.
Na mimi siwezi kukaa huku nikukubebeshe, nikukutie moyo kwamba let me pray for you, for God to give you a husband akusaidie katika eneo lako la basic needs.
And I will not pamper you or encourage you. Acha nikuombee Mungu akupe mume to help you in your area of basic needs.
Wakati toka ukiwa mdogo mamako anakupeleka shule ili uweze hata kujinunulia sabuni ya kuogea.
Well, even since you were young, you were taken to school so at least you can be old enough to take care of yourself.
Sio, umeelewa? Tusicultivate uvivu katika maisha yetu.
Let's not cultivate laziness.
Tukiwa na hii mentality kwamba I need a husband to help me.
Kusema nahitaji mume kunisaidia.
Tunamwona Rachel, she was busy.
Rachel alikuwa mshughulikaji.
Sasa manake ni nini?
What does that mean?
Kama Mungu alimpeleka yule mwanamke kwa Adam, made after his image.
If God took that woman to Adam, a man, mwanaume wa mfano wake, there's a way God was making things.
Kule mwanzo tunaona namna ambavyo Mungu alikuwa anatengeneza vitu. Manake hata ndani ya yule mwanamke alikuwa anaweza kumeet her needs na kumsaidia mume wake katika uhitaji wake.
So even within that woman, he was able to meet her needs and to help her husband according to his needs.
Nataka nizungumze na wanawake ambao they are waiting for their husband.
I want to speak to women who are waiting for their husbands.
Lazima tuamke.
We must wake up.
Huyo Mungu anayemsaidia mume wako anaweza kukusaidia na wewe.
God who's helping your husband can help you too.
Lakini binti, kama umeketi unasema unamsubiri mume wako, you are waiting for my husband anisaidie niwe na biashara, I'm waiting for my husband, unamchelewesha Mungu.
But if you're just sitting, waiting for your husband, namsubiri mume wangu to help me have a business, namsubiri mume wangu, you are delaying God.
Sio, umeelewa?
Do you understand?
Kwa sababu unaona huyu ni Raheli, hajaolewa bado na Yakobo, yuko busy anachunga kondoo.
Because you see, this is Rachel. She's not yet married to Jacob. She's busy being a shepherd.
Manake she was busy making something out of her life.
Alikuwa anajishughulisha na maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo ukifika mbinguni ukaambia kwamba Mungu sijaweza kuzaa ile biashara kwa sababu sijaolewa, it's a lie.
So when you tell God, I didn't birth that business.
Na atakwambia kwamba kuna mtumishi wangu si alisimama akakwambia kwamba nenda katafute kazi.
He said, I had Mama Sia. And she said, go seek a job.
Hivi tumeelewana?
Do you understand?
Kuna hii mentality ambayo nakutana nayo sana.
There's a mentality I come across often.
Inasema without my husband, yani mume wangu, kupitia mume wangu I'll make it.
He said, bila mume wangu, through my husband, I will make it.
That mindset is not correct.
Huo mtazamo sio sahihi.
Why would God make a huge, kwa nini Mungu aweke responsibility kubwa hivyo kwa mwanaume kwamba through him you'll make it?
Why would God give man such a huge responsibility? Kupitia yeye utafanikiwa.
Huyo mume wako akifa, maana your life also dies.
What if he dies? Maisha yako atakufa pia.
This is not godly.
Hii sio ya kimungu.
Kwa sababu mwisho wa siku nikisema kwamba huyu mume wangu is my destiny, huyu mume wako bado ni mwanadamu.
When you say mume wangu ni hatima yangu, your husband is still a man.
If anything happens to him, manake maisha yako they are stuck.
Chochote kimtokea, your life is stuck.
Why will God put such a responsibility katika maisha ya mwanadamu ambaye anayangalia?
Kwa nini Mungu ampe mwanadamu jukumu kubwa hivyo?
Anamuona mume wako huyu so far, akiangalia miaka 10 ijayo hayuko naye hata nusu.
He sees your husband. The next 10 years, Probably he'll not be there.
Akiangalia miaka 10 ijayo, anaenda kuwa dhaifu.
Maybe when he looks at the next 10 years, he's going to be weak.
So why would God put your entire destiny in the hands of a man?
Kwa nini Mungu aweke hatima yako kwenye mikono ya mwanaume?
Hivi unanisikia mwanamke?
Do you hear me, woman?
Ndio maana sasa natamani hata ukiwa kama kwenye ndoa, usimame ujue kwamba Mungu anakuangalia wewe na anamwangalia mume wako.
That's why I want, even when you're in marriage,
Hivyo leo jicho nalo muangalia mume wako na anakuangalia wewe hivyo hivyo.
stand and know that God is looking at you and your husband too.
Kwa sababu mwisho wa siku Mungu amecreate kwamba kila mtu lazima awe na uwezo wa kuwa individually ndani ya ndoa.
At the end of the day, God has created us to also be individuals.
Hii codependency ambayo iko kwenye ndoa ni changamoto.
Dependency is a challenge.
Na hii codependency iko sana kwenye eneo la uchumi.
Codependency is mostly in finances.
Sana. In such a way kwamba we cannot move without our husbands.
Tunashindwa kusonga bila waume zetu.
Hatuwezi kufanya chochote kwa sababu tunamtegemea mwanaume.
We can't do anything because we depend on our husbands.
Kuna binti mmoja alikuja akaniambia kwamba mimi I want to get married to a mwanaume ambaye ana uwezo.
Someone once told me, I want to get married to a wealthy man.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwamba mimi mwanaume bwana lazima aweze kunitunza.
And I asked why. She said, a man must be able to take care of me.
Nikamwambia so that is what you are thinking.
And I said, hicho ndo unachofikiria?
Mwanaume kazi yake ni kukutunza wewe.
That a man's responsibility is to care for you.
Wakati neno la Mungu ananiambia kwamba huyu mwanamke alienda kuwa msaidizi.
And the word of God said you must be a helper to help that man in the garden.
Kwenda kule kumsaidia yule mwanaume kwenye ile bustani. Unajua tunapishana na Mungu na hizi mindset tulizonazo sio sahihi.
We are apart from what God is planning and saying.
Nilivyoingia kwenye ndoa,
When you entered marriage,
Mungu nilimaliza kazi yangu kule nikaja huko.
and we said, I finished my job there and came here.
And my job is to always challenge God.
Kazi yangu ni kumpa Mungu changamoto.
I look at my husband, ni mtumishi.
Namwangalia mume wangu. He is a man of God.
God has called me to serve as well.
Mungu ameniita kumtumikia pia.
Now, I'm not serving because my husband is a minister. I'm serving because God has called me to ministry.
Situmiki, natumika kwa sababu Mungu ameniita.
I am very careful with the will of God.
Niko makini sana na mapenzi ya Mungu.
Mungu angetaka nifanye kitu kingine ningefanya.
If God wanted me to do something else, I'd do it.
Sababu toka mwanzo I'm very sensitive with the will of God.
Because from the beginning I was sensitive about God's will.
So when God was calling me to ministry, nilianza kumobserve mume wangu.
Mungu aliponiita katika huduma, nilianza kumwangalia mume wangu. I began to look at my husband.
Okay? So this is how God is moving with him.
Hivi ndivyo Mungu anavyotembea naye.
And this is how God anamfanikisha.
And this is how God is helping him succeed.
I sit with God.
I sat with, nilikaa na Mungu.
Kama unamfanikisha mume wangu hivi, katika kile ambacho umeweka ndani yangu, nataka na mimi unifanikishe.
If you're helping my husband succeed in what you've placed in me, I also want to succeed.
That is the mindset I have.
Huo ndio mtazamo nilionao.
Sikai pale nasema kwamba because mume wangu amefanikiwa, ninakunja miguu yangu.
I won't sit there and say, because my husband is successful, I'll cross my legs.
Na mentality kwamba huyu bado ni mwanadamu.
I have mentality that this is still a human.
If anything happens to him, nina watoto wa kupeleka shule, nina watoto wa kuwalisha, nina watoto wa kuwavalisha, nina watoto wa kuwasaidia kwamba medically they are well.
Chochote kimtokea. I have kids to take to school. I have kids to feed. I have kids to clothe. I have kids to help.
Kwa hiyo nikikaa nikisema kwa sababu huyu mwanaume can provide everything, what happened when he's not there?
So if I sit and wait, nini kitatokea asipokuwepo?
Kwa sababu hakuna guarantee, hakuna mwanamke yote ambaye Mungu alimwambia kwamba you are with this husband until death, death, nothing will happen to him.
Because there's no guarantee. Hamna mwanamke ambaye Mungu alimwambia utakuwa na wewe mwanaume mpaka kifo.
Tunaapa until death, lakini guarantee ya maisha ni namna ambavyo also yule ata pick up his step with God.
We swear until death, but the guarantee is jinsi ambavyo mtu anavyokwenda na Mungu.
Kwa sababu mwanamke ukikaa na mentality kwamba my husband is a provider, na kwenye neno tunaona kwamba kweli mume is a provider.
Mwanamke ukiwa na mtazamo kwamba mume wangu atatoa. When we say, the Bible says the man is a provider.
Na wengi tumeketi tumekaa kwa sababu tuna ile mindset ya man is a provider.
We sit because tunatazamia mwanaume ni mtoaji.
Lakini tuwe waangalifu katika hichi kitabu ambacho kitabu kilikuwa kinaandikwa, wanaume walikuwa wanasisitiziwa sana.
But this book says, men were insisted upon.
Leo hii Mungu amenituma kuambia wanawake, hata mwanamke is a provider.
God has sent me to tell women, hata mwanamke pia ni mtoaji.
Kwa sababu kipindi kile walikuwa wanaangalia, the focus was the men.
By that time,
Mwanaume, make sure you provide for your family.
mwanaume alitakiwa kutoa kwa ajili ya familia.
Mwanamke alikuwa kazi yake ni kukaa na kuteka watoto. Lakini sasa hivi kizazi kimebadilika.
Mwanaume kazi yake ni kutunza watoto.
Kwa sababu Yesu alisema I'm raising men, I'm raising women.
But the times have changed. Jesus said, I'm raising men. Nainua wanaume na wanawake.
Kwa kama unaenda na ile mentality ya Agano la Kale kwamba mimi nitakaa nyumbani, I will just take care of my kids, my husband will provide.
When you go with the Old Testament mentality, I will sit home and raise the kids. Mume wangu atatoa.
Who has guaranteed your husband?
Nani amekupa uhakika kwamba mume wako ataishi milele?
Sijui umeelewa? Kwa sababu lazima ukae na hiyo mindset.
Do you understand? Lazima uwe na huo mtazamo.
Tuta cancel mauti, lakini tarehe ya kuzaliwa ya mtu na mwisho wake Mungu anajua.
We will cancel death. But every man has his end.
Uta cancel mauti, lakini ikifika tarehe ya mume wako kuondoka, ataondoka.
He will cancel death, but when death comes,
Na hata ukicancel mauti utagundua kwamba is the angel of the Lord who is coming to take your husband.
it's even a time the angel of death will come and take your husband.
I love to look at the life of TB Joshua and his wife.
Napenda kuangalia maisha ya TB Joshua na mke wake.
Kwa sababu when TB Joshua was time for him to go, I love how that woman stepped in and helped the work of God to go on.
Ilipokuwa muda wake kuenda, napenda mke wake alivyosimama akasaidia kazi ya Mungu kuendelea.
Angekaa angesema kwamba mimi mume wangu mtumishi, nikae tu nipake rangi za kucha, ni relax tu.
You should have sat and said, my husband's a man of God. I will just sit inside and relax.
Wakati maisha mume wake yako, yes, he was a servant of God.
Alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini In his life was in his 50s.
Lakini maisha yake yalikuwa kwenye 50s. Alikuwa hayuko kwenye 70s, alikuwa hayuko kwenye 90s.
He was not in his 70s. He was not in his 90s.
That is a wake up call to every woman.
Hii ni mwamko kwa kila mwanamke.
Hata kama akiwa ni mtumishi, kama Mungu amemwita kuishi maisha 80, 80 ikiisha, kama watoto wako hawajamaliza shule, you are supposed to take your children to school.
Even if you're a servant of God, if God has called him to live for 80 years, ni wewe unatakiwa kuendeleza maisha.
Na hata kama kutakuwa kuna investment, hata kama huwezi kuzimaintain hizo investment na cha kwako ambacho Mungu amekuwezesha nacho, maisha ya watoto wako atafeli.
And even if there are investments, hata kama huwezi kuziendeleza, whatever God has placed in you, your children's lives will fail.
And then God will hold you responsible kwa failure ya maisha ya watoto wako.
Utawajibishwa kwa maisha kufeli na watoto wako.
Ndio maana mimi nikikaa na wanawake, I try to push them kwenye kusudi.
That's why when I sit with women, ninawasukuma.
Wengi wanasema, "Mama, you don't talk about marriage."
Most of them say, "Mama C, you don't talk about marriage.
Lakini sasa unaingiaje kwenye ndoa where you're not equipped?
How do you go into marriage when you're not equipped?
Unaingiaje kwenye ndoa haujiwezi wewe mwenyewe?
How do you go into marriage when you're incapable?"
Na unajua changamoto kubwa nakutana nayo, most people, unaweza kukutana na mwanaume anakuja katika maisha yako.
And the main challenge that I face, watu wengi,
You have been praying for breakthrough and God is bringing a man who is just supposed to be your helper, but you are concluding he's your husband.
you meet a man, you pray for breakthrough. Na Mungu analeta mwanaume anayetakiwa kuwa msaidizi wako, lakini wewe unasema kwamba ni mume wako.
Kwa kinachotokea, you begin a relationship with him.
You start a relationship with him.
And then kuna kesi moja sasa unakuta sasa huyu kesi moja ni kwamba when they met, huyu mwanamke alikuwa na changamoto ya kazi,
There was one case, a man had a challenge with work.
alikuwa na changamoto ya kazi, ameachishwa kazi, changamoto ya mahusiano.
He did not have a job.
The man stepped in, akawa na mcomfort na kumsaidia na kumsaidia.
He was mwanaume akaingia. And he was comforting the lady.
Then wakaenda up kuoana.
They got married.
When that case came to me, alivyoniambia story, my heart was like, this is not right.
Hiyo kesi ilipokuja kwangu, when she told me the story, moyo wangu ulisema hii sio sawa.
Kwa sababu the condition of the woman when she got married, the situation, it was not a call for marriage.
Kwa sababu hali ya mwanamke wakati ameolewa haikuwa hali inayo favor marriage.
Sasa changamoto iko hivi, wakati she met the woman, alikuwa hana kazi.
This is the challenge. When he met the woman, alipokutana na mwanamke, he had no job.
Emotionally she was weak, she loved the job.
Alikuwa mdhaifu kihisia kwa sababu hakuwa na kazi.
Wakaoana katika zile changamoto.
They got married within those challenges.
Mwanamke amepata kazi.
The woman got a job.
By the time she got married, the husband was also working.
Alipoolewa mume alikuwa anafanya kazi pia.
Sasa hivi mwanaume hafanyi kazi, mwanamke ana kazi, mwanamke hataki ile ndoa.
Right now the husband is not working. The woman has a job. The woman does not want the marriage.
Kwa sababu now sasa she's well.
Yuko vizuri sasa.
Sio hicho kitu eh? Neno la Mungu linaambia kwamba Mungu anapompeleka yule mwanaume, yule mwanamke kwa yule mwanaume Adam, alikuwa tayari she's strong.
See, the Bible says when the woman was taken to Adam, alikuwa imara tayari.
She's emotionally strong.
Alikuwa imara kihisia.
Physically she's well equipped.
Alikuwa vizuri kimwili.
Sio kitu? Sasa mwanamke ukiingia kwenye ndoa kwa sababu nahitaji hela.
When you enter marriage because you need money,
Okay, mwanaume akakwambia sasa, akakupush kwenye shule.
when a man pushes you and takes you to school, and you succeed and get the job you want, and you have money,
Ukafanikiwa, ukawa ukapata kazi unayoipenda. Ukawa na hela. Wengi wakianza kumevaluate yule mwanaume,
most when they begin to evaluate the man,
wanasema hivi, kwa nini niliolewa na huyu mwanaume?
they ask themselves, why did I get married to this man?
Kwa sababu sasa the only reason why you are with him because of what you could get from him.
Sababu kuu kwa nini ulikuwa naye ni kwa sababu ya unachoweza ukipata kwake.
Sasa kile ambacho ukipata kwake kisipokuwepo, utagundua kwamba ndoa inapata shida.
One now, that which you can get from him, when it's absent, the marriage becomes challenged.
Ndio maana Mungu, kusudi la Mungu, kila mwanamke anayeingia kwenye ndoa lazima awe anaweza kujimanage.
That's why God's will for every woman in marriage to be able to manage herself.
Lakini kama hauwezi kujimanage, ingia kwenye ndoa utafute kuwa stable.
Kama huwezi kujimudu, enter marriage and seek stability.
Tuna hii mentality ambayo sio sahihi,
There is a very improper mentality.
ambayo sasa lazima wanawake tukubali kuamka.
We women must wake up.
Lazima tuwe mentally strong.
Lazima tuwe imara kifikra.
Lazima tuwe spiritual strong.
Lazima tuwe imara kiroho.
Hivi vitu vinne ni vya muhimu sana.
These things are very important.
Emotionally you must be strong.
Uwe imara kihisia, imara kimwili, uweze kujimudu.
Physically you must be strong. You must be able to manage yourself. Mentally you must be strong.
Kiakili uwe imara.
Watu wengi mentally, wanawake wengi, ili eneo nalo ni shida.
Watu wengi kiakili pia ni changamoto.
Wanawake wengi hawataki kueducate themselves.
Most women don't want to educate themselves.
Wanawake wengi hawataki shule.
Most women don't want school.
Hata kama umetoka kwenye familia ambayo umepata disadvantage kwenye shule, seek to educate yourself.
Even if you are disadvantaged from your family, tafuta kujielimisha.
Kwa sababu kama neno la Mungu linasema kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Because if the Bible says you perish because of lack of knowledge, you come into marriage without knowledge.
Umeingia kwenye ndoa hauna maarifa. Equip with knowledge.
Equip yourself with knowledge.
Umeingia kwenye ndoa emotionally you're not strong.
You enter marriage emotionally unstable.
Hakikisha unaenda kwa Yesu akusaidie upone.
Go to Jesus and ask for healing.
Physically haujimanage mwenyewe.
You're not well managed physically.
Lazima uingie kwenye ndoa ujitafute.
You must evaluate yourself when you enter marriage.
Sio, umeelewa? Na mimi sisemi kwamba uingie sasa kwenye ndoa ukafanye chochote.
And I'm not saying you should go into marriage and do anything, because there's no breakthrough just in anything.
Kwa sababu katika chochote hakuna breakthrough. I hear a lot of story, a woman is doing this and doing that and going, mimi I'm into my father's business. Yani I'm very careful na the will of God.
Niko makini sana na mapenzi ya Mungu.
Ukiniambia kwamba mama nakuja niombee biashara yangu nifanikiwe, I have to ask.
When you say, Mama, I'm coming, pray for my business, I must ask you first.
I need to know if this is the will of God.
Nataka kujua kama ni kusudi la Mungu kwanza.
Kwa sababu hatutaki kuinvest sehemu ambapo hakutakuwa na uzao wowote.
I don't want to invest anywhere where there will be no offspring.
We must leave legacies.
Lazima tuwache uzao.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Dr. Legacy sidhani kama ni zao ndugu yangu. Okay? So tukimwangalia Lea, kuna vitu vinne ambavyo nimesema.
When we look at Leah, there are four things I have said.
Kama neno linatuambia kwamba alikuwa she was weak.
If the word says alikuwa mdhaifu, kwenye macho tunaona alikuwa mdhaifu.
Through the eyes we could see that she was weak. Lazima tuone kwamba kuna maeneo matatu ambayo kila mtu, kila mwanamke lazima ahakikishe yuko strong katika haya maeneo.
We must see there are three areas where every woman must make sure she's strong in those areas.
Emotionally you need to be strong.
Lazima uwe imara kihisia,
Physically you need to be strong. You must be able to handle physical things.
uwe imara kimwili,
Mentally you need to be strong.
uwe imara kiakili, uwe imara kiroho.
Spiritually you need to be strong. Sasa unajua kesi ninazokutana nao spiritually.
The cases that I meet spiritually,
Wanakuambia mama, mimi natakiwa kuonana na mwanaume ambao yuko kama mume wako kwa sababu mimi vita yangu ya kiroho ni ngumu kweli kweli.
I say, Mama, I have to get married to a man who is like your husband because I am very challenged spiritually.
You know? So let me tell you.
Acha nikwambie, nilipoolewa,
By the time I got married, nilikuwa nimetoka kwenye kanisa ambalo msingi wake sana ni neno na sio deliverance.
I left a church whose foundation is the word and not deliverance.
Okay? My husband is very strong kwenye deliverance.
Mume wangu yuko vizuri sana kwenye ukombozi.
But I'm telling you, I married to a man who is very good with deliverance.
Niliolewa na mume ambaye yuko vizuri kwenye ukombozi.
Tumelala kitanda hichi kimoja.
We slept in one bed.
Mimi ndo nakabwa, mimi ndo napata attack.
I was being attacked.
Yeye analala mpaka usingizi, ananikurupuka.
I was the one being attacked.
Wewe vipi vipi vipi?
He would wake me up and ask me, what's going on?
Naambia kuna kitu kinanigandamiza. Yani I'm getting amka amka amka.
And I was telling him there's something tormenting me.
Sio hicho kitu.
And he said, wake up.
Yaani sasa wewe ukiwaza kwamba I need to get married to a husband ambao
Ukisema nataka niolewe na mwanaume ambaye anaweza kupigana.
yuko vizuri kiroho. Mimi I had one who was very good, lakini bado nilikuwa napata attack.
Nilikuwa na mmoja ambaye yuko vizuri, but I was still being attacked.
Kwa sababu Mungu anakuambia sikiliza, if usipo wake up sia, ukajua kupambana vita kiroho, kila siku utakuwa na kama mwenzako analala usingizi mzingi.
And God was telling me, if I had never learned to fight spiritual battles, every day my husband would relax.
Sasa usiwaze kwamba utajificha kwenye ndoa.
You cannot hide in marriage.
Chochote ambacho leo hii haukiwezi, it's a call you need to ask God.
Whatever you cannot do, ni kitu unachotakiwa kumwomba Mungu.
Kama Mungu alimtengeneza Hawa akampeleka kwa Adam, huo ni utaratibu ambao Mungu ameweka kwa ajili ya kila mwanamke.
If God made Eve and took her to Adam, that is God's order for every woman.
Kuna namna ambavyo Mungu anatakiwa kututengeneza.
There's a way God must mold us.
Hata tukiwa kwenye ndoa anatakiwa kuendelea kututengeneza. Kwa sababu wengi tunaingia kwenye ndoa kama Lea, we are weak.
Even in marriage, he must mold us. Most of us enter marriage weak like Leah, physically.
Physically we are weak. Emotionally we are weak.
Hatuko imara kimwili, kiroho wala kiakili.
Spiritually we are weak. Lakini when we go to the marriage, sio cha kukaa, my husband will do it.
When we enter marriage, we must not relax and wait for our husbands to do everything.
Kwa sababu pale ambapo unawaza kwamba huyu atakukava kwamba hautapata ataki za kiroho, lakini bado ataki za kiroho zitakuja.
It doesn't mean hautapata vita vya kiroho. Spiritual attacks will come.
Pale utaweza kwamba huyu mwanaume atanikava kwenye issue ya hela.
If you're expecting your husband to cover you financially, children will come and the money will go to kids.
Watoto watakuja, hela itaenda sasa kwa watoto. Utaanza kupata shida.
You will have to struggle. You will begin to struggle.
Hivi umeelewa nachokwambia?
Do you understand what I'm saying?
Yaani maisha yako hivi. Yaani ni kama kigrafu fulani hivi.
Life is a zigzag graph.
Lakini the only one who can make the graph straight iende juu ni Yesu.
Anayeweza kunyoosha hiyo graph is Jesus.
Ndio maana every time you must check with the Lord.
That's why every time lazima uwe karibu na Mungu.
Hakuna eneo ambalo mimi nalipenda kama utulivu wangu mimi mwenyewe na Mungu.
There's no area I love like my calmness with God.
Because when God was talking about creating mwanamke, it was a private time between him and the woman.
Because when God was talking about creating a woman, ulikuwa ni muda wa pekee kati ya yeye na mwanamke.
There was no Adam involved. My husband may not understand my emotional trauma.
Mume wangu anaweza asielewe changamoto zangu za kihisia.
Hajui kwamba niliachwa na mama yangu, kutokuzwa na mzazi automatic imenishake.
He doesn't know I was left by my mom. Hawezi kujua kwa.
Hawezi kunisaidia katika ile eneo.
He may not be able to help me in that area.
Lakini nikikaa na Bwana Yesu, ataniambia sia katika ile eneo, you are emotionally weak here.
But when I stay with Jesus, he'll tell me, see in that area, uko mdhaifu kihisia.
Kwa sababu hii ni ya kesi ya kule nyuma.
Because it's the case of the past.
It's a case of the divorce of your parents.
The case ya kuachana kwa wazazi wako.
It's a case ya wewe kuachwa na mama yako ukiwa mdogo.
It was the case of being abandoned by your mom.
Let me heal you. Let me help you.
Acha nikuponye nikusaidie.
Kwa sababu mwanaume anataka kuangalia seme mifupa mifupa yangu, nyama ya nyama yangu.
Because the man wants to say bone of my bones and flesh of my flesh.
Sio unaelewa nachokwambia?
Do you understand?
Tukimwangalia huyu mwanamke Lea katika huu mstari ambao Mungu ametupa leo hii, tunaona mwanamke ambao kupitia macho yake huyu mwandishi anatuonyesha kwamba huyu mwanamke she was not strong.
When we look at Leah, in the verse that God has given us, we see a woman that through her eyes, the writer shows us she was weak.
Hakuwa ana line up sawa sana na lile neno ambalo tunaona kule mwanzo
Hakuwa anaendana na the word that we see in the beginning,
kwamba mwanamke ambaye Mungu alimpeleka kwa Adam alikuwa tayari amekamilika.
that the woman that God gave to Adam was complete.
She was equipped for the job, equipped for the responsibility.
Alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya ile kazi, kwa ajili ya hilo jukumu.
Leo hii nataka kufundisha kitu kimoja.
I want to teach you something today.
Eneo lolote katika maisha yako unaona kwamba haujasimama mwenyewe, hatua ya kwanza ni kwenda kwa Mungu.
Any area in your life that you feel that you have not stood properly, the first step is to go to God.
Ukimsoma Paulo, alikuwa ameitwa kwenye utumishi, lakini neno la Mungu linatuambia katika safari yake utumishi alipata udhaifu.
When you look at Paul, he was called in ministry, but in his journey in ministry, he had a weakness.
Alienda kwa Mungu, neno la Mungu akamwambia, akaplead 3 times the Lord.
He went to God.
Lakini Mungu akasemaje?
What did God say?
Katika udhaifu wako my power is manifested.
In your weakness, Nguvu zangu zinadhihirika.
Katika hayo maumivu kuna nguvu ya Mungu inatakiwa kumanifest hapo.
In your pain, there is power of God that has to manifest.
Kati wewe kutokuwa na kazi umeingia kwenye ndoa, kuna nguvu ya Mungu ya kukupa kazi na cheo kikubwa kinataka kumanifest hapo.
In you being jobless in marriage, there is God's power that can manifest and give you a job.
Lakini Mungu anakuita ukae naye akutengeneze.
But God is calling you to dwell with him so he can mold you.
Look at your husband as your helper.
Mwangalie mume wako kama msaidizi.
Sio yule ambaye sasa he is your provider full, yani kwamba sasa umeketi, he is your everything.
Not the one to provide as you sit and rest.
Kwa sababu also God is a jealous God.
Kwa sababu Mungu pia ni Mungu wa wivu.
Haezi kumwachia mwanaume akakufully possess you are his 100%.
He cannot let, hawezi kumwacha mwanaume akachukua 100%.
Ndio maana bado atademand kwamba you depend on him.
God will still demand that you depend on him. Umtegemee Mungu.
Ndio maana unaelewa jamani.
Do you understand?
When it comes to the making of a woman, namna ambavyo maisha yataenda na mabadiliko.
Inapokuja katika utengenezaji wa mwanamke, the way life is changing,
Mabadiliko yote yakitokea ni hatua ya kurudi kwa Mungu.
as changes come, it is a time to go back to God.
God give me a solution.
Mungu nipe suluhisho.
Kitu ambacho Mungu aliniambiaga.
One thing God told me,
Akaniambia, see, you cannot maintain relationships
akasema si hauwezi kutunza mahusiano in marriage through flesh, activities of the flesh.
kwenye ndoa kupitia activities za kimwili. Wengi tunajipush sana kimwili ku maintain ndoa ambazo is spiritual.
Most of us push ourselves in the flesh to maintain relationships that are spiritual.
Ukisema kwamba you know I have to cook well for my husband who love me.
Ukisema natakiwa nimpikie mume wangu vizuri anipende, utapika sana.
You cook, you cook, you cook. Lakini siku moja Raheli atapita.
But one day Lila will pass.
Tamwangalia Raheli.
And he's looking at Rachel.
Hey, Raheli anafuga eh.
And he say, Rachel is beautiful. She's a shepherd.
Utakaa mume wangu uone chakula changu, kamuona Raheli.
And you say, my husband, don't you see my food? He saw Rachel.
Do you understand what I'm trying to tell you?
Unaelewa nachokwambia?
Kitu ambacho tunakifahamu pia katika udhaifu.
What we know also in weakness.
Mtu yote ambaye ana udhaifu hangai, hana nuru.
Anyone who is weak has no light.
Neno la Mungu linaambia kwamba Mungu Yakobo hakumwona Lea, alimuona Raheli.
Jacob did not see Leah. He saw Rachel.
Maana yake sasa ule udhaifu ulimfanya awe dim.
Because the weakness made her dim.
Neno la Mungu linaniambia katika kitabu cha, we are almost done. Kitabu cha
The word of God tells me in the book of Isaiah,
Isaiah. Isaiah, nitafute neno kwanza kwangu. Isaiah 60, Isaiah 60
Isaiah chapter 60,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Wakati Mungu anazungumzia kuhusu kuonekana.
As God was speaking about being seen,
The only way you can be seen is through mwanga wa Mungu, nuru ya Mungu.
njia pekee unaweza kuonekana is through the light of God.
Huu udhaifu ulimfanya Lea asiwe na nuru.
This weakness made Leah dim.
Kwa wanawake hapa muonekani kwa sababu hauna nuru.
The women here are dimmed because you have no light.
Unachelewa kuingia kwenye ndoa kwa sababu hauonekani.
You cannot be seen because life has made you to not be seen.
Maisha yamefanya nuru yako usionekane. Ukiangalia hili neno leo Mungu sema kwamba mataifa, Isaya 63, na mataifa wataijia nuru yako na wafalme kuijia mwanga wa mapambazuko yako.
When you look at this word,
Mataifa wataijia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa mapambazuko yako. Maana sasa kitu ambacho kitakufanya uonekane
the thing that will make you be seen is not makeup.
sio makeup, sio mafuta ya kujichubua.
It's not cream.
Kitu ambacho kitakufanya uonekane ni nuru ya Mungu katika maisha yako.
It's the light of God in your life that will make you seen.
Neno la Mungu linatuambia nuru itafanya wafalme waje.
The light will make kings to come to your rising.
Binti, leo hii unaweza kuwaza kwa nini hawa wanaume hawaji?
You ask yourself, why am I not coming?
Ni kwa sababu nuru ya Mungu haijaangaza, hauna nuru.
Because you're not illuminated by God's light.
Lea hakuonekana.
Leah was not seen.
Alikuwa kwenye msimu wa ndoa.
She was in the season of marriage.
Utaratibu alikuwa anatakiwa kuolewa kwanza.
She was supposed to get married first.
Lakini unaona namna ambavyo Raheli anaonekana.
But Rachel was seen first because her light was shining.
Kwa sababu nuru yake by then ilikuwa inaangaza. Ni maombi yangu leo nuru yako pia ikaangaze.
It's my prayer for your light to shine.
Kwa sababu umekuwa kwenye delay ya ndoa muda mrefu kwa sababu ya nuru yako haiangazi.
Because you've been delayed, because your light is not shining.
Ninaelewa circumstance ya maisha inaweza kufanya toka umekuwa umeisha maisha magumu, nuru yako imezima.
I understand life circumstances. You've grown in difficulty.
Lakini naamini kwamba leo hii anointing inaenda kumulika.
But I believe today this anointing, because huyo mwanaume lazima aje.
Kwa sababu that man must come. Huyo mwanaume anatakiwa kuja kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho it's your time for marriage.
That man must come because in the spiritual realm ni muda wako kuolewa.
Lakini kuna wanawake wengine wanajituma sana kwenye ndoa.
But some women are also extremely diligent in marriage.
Now you are doing a lot of physical works and you are getting tired.
Unafanya kazi nyingi sana na unachoka.
Unadhani you can maintain your marriage through your activities of the flesh.
You think you can maintain your marriage kupitia mambo ya mwilini.
Lakini marriage is spiritual.
Ndoa ni jambo la kiroho.
The only way we can maintain happiness na upendo kwenye ndoa zetu.
The only way you can maintain happiness.
Hakuna matendo ya kiroho ya Roho Mtakatifu kwenye ndoa zetu tutafeli.
There are no, through acts of the Holy Spirit you will succeed.
Ukiwaza kwamba nikiwa na mume wangu, niko naye beni beni kila wakati, we are cooking together, we are taking a shower together, massage, that is love.
If I'm with my husband all the time, napika naye, tunaoga wote, namfanyia massage, huo ni upendo.
That is just a lot of flesh.
Hayo ni mambo ya mwilini.
Kwa sababu baada ya hapo, when you sit by yourself, you are empty.
After that, ukijiangalia ndani, wewe ni mtupu.
Neno la Mungu linasema kwamba The love from the Holy Spirit.
Upendo wa Roho Mtakatifu.
What will keep our marriage strong.
Kinachoweza kuimarisha ndoa zetu.
Upendo kwenye ndoa zetu ni strong.
The love in our marriages to be strong is the upendo wa kimungu.
Ni ule upendo ambao ni divine that comes from the Holy Spirit.
Love that comes from the Holy Spirit.
Lazima ije ndani yako ikae kwako, na itakuja based on your relationship with the Holy Spirit.
It must be within you.
From that relationship, that love from him, you love your husband.
Utakuja kutokana na mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kutokana na huo upendo utampenda mume wako.
Ndio maana hata mara mwisho nilisema
That's why last time I said, naupenda mahusiano yangu na Mungu.
I love my relationship with God. Kwa sababu hayo mahusiano yananifanya niishi vizuri na mume wangu.
Because that relationship helps me live well with my husband.
Lakini yananifanya mimi also napata ujasiri wa tofauti.
But it also helped me get courage.
When I sit, naweza kuondoka hapa nikaenda sehemu nikala supu by myself and I'm happy.
I can live here. I can sit somewhere and eat by myself. Na nina furaha.
Kwa hiyo ukinikuta na kunywa supu mwenyewe, it is my time.
If you find yourself drinking soup by yourself, ni muda wangu.
Sure, and I'm enjoying myself.
Na ninajifurahia.
Isije ukawaza kwamba because something is wrong with me, labda sijui anapitia changamoto kwenye ndoa.
Usifikiri kwa sababu nina shida. Oh, I'm going through challenges in my marriage.
No. Part of being a whole woman ni kuwa mwenyewe katika utulivu wako na una enjoy your own self.
Sehemu ya kuwa mwanamke mkamilifu is to enjoy your own company and to be happy.
You must enjoy yourself bila kuwa na mtu pembeni yako.
Lazima ufurahi mwenyewe without having someone by your side.
Hivi mtu tunaelewana?
Do you understand?
Kwa sababu ukiingia kwenye ndoa na mentality, I must do everything with my husband, it's me and my husband, utasuffocate.
Because when you enter marriage in the mentality, lazima nifanye kila kitu na mume wangu. Utasikia kukabwa, utasikia kukosa hewa.
Utasuffocate. Kwa sababu bado we are individual beings.
Kwa sababu sisi ni binadamu tulioumbwa kipekee.
Ulitoka we mwenyewe kwenye tumbo la mamako. So you are still, kwa Mungu you are still an individual.
Ulizaliwa peke yako. To God, you're still one.
Ndio maana mwanamke lazima uanze kujijenga sasa hivi, kuwa comfortable kuwa mwenyewe.
You must build yourself to be comfortable by yourself.
God did not say kwamba Adam is lonely, he needs a helper.
Mungu hakusema Adamu ni mpweke anahitaji msaidizi.
He said he was alone. The case of your loneliness haimfanyi Mungu alete mume.
Alisema yuko peke yake. Upweke haifanyi loneliness will not make God to bring a husband.
You need to build a relationship with God.
Lazima uwe na mahusiano na Mungu.
Kwa hiyo ukiwa kwenye prayer point yako ya ndoa kaambia kwamba Mungu nataka kuolewa kwa sababu I'm lonely.
In your prayer point when you say, God gave me a husband because kwa sababu mimi ni mpweke.
Hiyo ni changamoto emotional, you are not well.
Hauko sawa kihisia.
You are not equipped for marriage. Mungu lazima akutetee.
Haujaandaliwa vizuri kwa ajili ya ndoa. God must defend you and help you.
Ukisoma hili neno utagundua kwamba Mungu alivyoona kwamba Lea hapendwi, it was very obvious.
When you read this word, you will realize when God realized Leah was not loved, ilikuwa ni wazi.
Kwa sababu ukisoma hata katika ule uzao ambao Mungu anampa Lea, mtoto uzao wa kwanza akasema sasa mume wangu atanipenda.
Even when you see when the offspring that God gave Leah, he said, now God, my husband will love me.
So she knew the husband did not love her.
Alijua mume wake hampendi.
Sasa ukipiga kwenye ndoa ukiona kwamba mume wako hakupendi, sio muda wa kukaa na kuanza kupambana with the issue of the flesh.
When you enter marriage and realize your husband doesn't love you, it's not sio muda wa kupambana vita vya kimwili.
Go back to God.
Rudi kwa Mungu.
Mungu, jaza moyo wangu na upendo.
God, fill my heart with love.
Kwa sababu ukiangalia kwamba wakati Mungu anamwambia Lea hapendwi, Mungu hakwenda kwa Yakobo, hakudina Yakobo kabisa.
Because when God saw that Leah was not loved, God did not go to Jacob. He did not deal with Jacob.
Alienda kwa Lea akaanza kupambana na Lea.
He went to Leah and dealt with Leah.
Akafungua tumbo lake la uzazi.
He opened her womb.
Lakini Lea alikuwa hayuko sensitive na uwepo wa Mungu katika maisha yake.
But Leah was not sensitive to God's presence.
She was birthing and she was thinking kwamba ninavyoendelea kuzaa mume wangu atanipenda.
She was birthing and expecting that as she was giving birth, her husband would love her.
Lakini alivyokwenda kuendelea kuzaa, Yakobo akaona majukumu yanaongezeka.
But as she continued giving birth, when Jacob saw responsibilities increased, he spent time in the fields.
Anashinda kwenye field muda mrefu, akitoka kwa anapitia kwa Raheli, anaenda anaangalia watoto wa Lea, anaendelea na shughuli zake.
He came back to Leah, Rachel. He looked at Leah's children and continued on.
If you think kwamba mimi mwanamke nikimpa mume wangu mwili wangu atanipenda zaidi, ona namna ambavyo Lea alitoa mwili wake akampa hata na Yakobo uzao, lakini bado mume hakumpenda.
Una kama unafikiri, if I give my husband my body, he will love me more. See how Leah gave her body and gave him offspring. But her husband still did not love her.
Mwanamke na binti nisikie,
Please listen to me, young lady and woman.
marriage is spiritual,
Ndoa ni jambo la kiroho.
na lazima turudi kwa Mungu atuequip na tools za kucare for our marriage, na matunda ya Roho Mtakatifu yata sustain our marriage.
We must go back to God to equip us ways to care for our marriage. And the fruits of the Holy Spirit will sustain our marriages.
Vyote ambavyo tunajitahidi vya nje havita last, kwa sababu tutaishi tuna survive kwenye marriage but we are not enjoying marriage.
Everything that we are doing on the outside will not last. We will be surviving a marriage, ila tutakuwa hatufurahii ndoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Leo hii Mungu ametupa hili neno kwa sababu anataka tuelewe kwamba kuna huyu mwanamke ambaye ni Lea, na wengi wetu tumekuwa na hii mentality ya kwamba when we have our husband we will be whole.
Today God has given us this word. He wants us to understand this. This is the woman who's Leah. Most of us have had this mentality. Tukiwa na waume zetu, tutakuwa tumekamilika.
Lea alipata huyu mume.
Leah got her husband.
She was weak before she got married.
Alikuwa mdhaifu kabla hajaolewa.
Akapata huyu mwanaume, lakini bado something was missing in her life.
She got this husband. But kuna kitu bado kilikuwa kinakosekana kwenye maisha yake.
Mungu aka step in.
God stepped in.
Hapa mwishoni macho yake akafunguka.
At the end, her eyes were illuminated.
Uzao wake huu wa 4
Her fourth child,
akasema sasa nitamtukuza Bwana.
she said, now I glorify the Lord.
Maana yake she began to realize kwamba huyu Mungu huyu lazima sasa nimpende, anipende niweze kumpenda huyu Yakobo, na nimpende watoto wake pia.
She began to realize that this God, God must love me so that I can love my husband. To be able to love his children too.
Sasa unaweza kukaa ukasema kwamba okay, mimi nimeolewa na mwanaume anipendi, ninafanyaje?
Now you may say, I'm married to a husband who doesn't love me. What do I do?
Ndo huyu sasa Lea ndugu yangu.
Okay? Kwa sababu unajua kuna wanaume wengine kuna wanawake wengine wameolewa na wanaume ambao you are the second option, eh?
There are other women who are married to men, wewe nafasi ya pili.
Walishindwa kumpata Raheli wakasettle kwako.
They settled for you.
Sasa unaona mwanaume hakupi the attention na kuna namna ambavyo hakei, namna ambavyo unaona Mungu anatamani uwe cared.
You find that your husband does not care about you like God says.
The Bible says kwamba a man must love the wife as Christ loved the church.
Biblia inasema mume anatakiwa mpende mke kama Kristo alivyopenda kanisa.
Sasa ukiwa unaona haupendi kwenye ndoa, sio muda wa kusign divorce.
If your husband doesn't love you, it's not time to divorce.
Kaa kwenye ndoa na Mungu.
Stay with God in that marriage.
Mwache kujaza na upendo.
Let God fill your heart with love.
Neno la Mungu linaambia kwamba Raheli alikuwepo, lakini Raheli aliondoka.
The Bible says Rachel was present, but Rachel left.
Ni nani alilea watoto wa Raheli?
Who took care of Rachel's children?
Alikuwa ni Lea.
It was Leah.
Ni nani alipambana na uzao wa Raheli?
Who took care of Rachel's offspring?
Alikuwa ni Lea.
It was Leah.
Listen to me. Yamkini sasa hivi mume wako haoni bidii unazozifanya kwenye ndoa yako.
Nisikilize. Probably now your husband does not see what you do.
Unaweza kukaa ukasema kwamba huyu mwanaume hanipendi, ani appreciate.
You may say, this man does not love me.
Kile ambacho kinampa attention is just temporary.
What gives him attention is just temporary.
Kitaondoka na atajua thamani yako.
It will go away, and he will know your value.
Ndio maana nasema kwamba mwanamke usikimbizane na yule mwanamke ambaye anajipitisha kwa mume wako.
That's why it says, don't chase the women.
Listen to me. Ulichonacho is of much value.
Nisikilize. What you have is valuable.
Raheli alimzalia Yakobo watoto hawa wawili.
Rachel gave Jacob 2 children,
Lakini Lea alimzalia Yakobo watoto wangapi?
but Leah gave Jacob six males and 1 girl.
6 wa kiume, wa kike mmoja. Mume wako anaweza asione thamani yako siku ya leo, lakini kaa kwenye ndoa yako.
Your husband may not see your value today, but stay in your marriage.
Acha Mungu aendelee kuleta vilivyoko ndani yako nje.
Let God bring out what's within you.
Acha endelea Mungu akupende.
Let God love you.
Survive na upendo wa Mungu.
Survive with God's love.
Keti na upendo wa Mungu huo.
Stay in God's love.
Utautumia kumpenda mume wako, utapenda watoto wako, utapenda ndoa yako.
You will use it to love your husband. You use it to love your children. You will love your marriage.
Wait on God.
Kaa na Mungu.
Kwa sababu kitu ambacho Mungu alikiona kwa Raheli, he could see death ahead.
What God saw in Rachel, aliona kifo mbeleni.
Akaona Lea huyu lazima asimame.
And he said, Leah, she must stand.
Lazima nikae naye karibu huyu mwanamke, kwa sababu kwa upendo wangu atapenda wengine.
I must be close with her, because through my love she will love others.
It was very easy for Lea tuseme ni azira watoto wa Raheli, lakini kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye Mungu alikuwa karibu naye,
Ilikuwa ni rahisi kwa Leah kusema, I will leave Rachel's children. But because God was with her,
I am sure that love alipenda wengine.
ule upendo, she was able to love others.
Leo hii Mungu anakuita.
Today, God is calling you.
Yamkini umekaa katika haya mahusiano haupendwi.
Maybe you're in that relationship. You're not loved.
God came closer to those who are not loved.
Mungu anakuwa karibu na wale wasiopendwa.
Hiyo it should give you a confidence.
Hiyo inatakiwa ikupe ujasiri.
Lakini usitafute solution ya changamoto ya maisha yako kupitia ndoa.
Don't seek the solution through marriage,
Kwa sababu hiyo changamoto uligundua kwamba ukiingia kwenye ndoa itakuwa pale.
because the challenge will still be there.
If you are weak, umempenda mwanaume kwa sababu ya certain factors ambazo ulikuwa hauna, ukizipata kwenye ndoa, if you don't get the love of God to help you to love your husband, itakuwa easy for you to sign a divorce.
If you love your husband because of certain factors that you did not have, when you get them in marriage, usipopata upendo wa Mungu kufundisha kupenda mume wako, itakuwa rahisi kwako kusign divorce.
Kwa sababu utagundua kwamba by the time you got married to him, you are married a divine helper.
Because you realize by the time uliolewa na huyo mume, uliolewa na msaidizi wa kiroho.
Sasa umepata ule msaada, you don't see that man as a husband anymore.
Now you got that help. Umuoni huyo mwanaume kama mume tena.
Unaanza kutafuta mume nje.
You start to look for a husband outside.
Mungu atusaidie.
May God help us.
The only way we can love our husband is through the love of God.
Njia pekee tunaweza kupenda waume zetu ni kupitia upendo wa Mungu.
The only way we can sustain our marriage and relationship is through the love of God.
Tunaweza kutunza ndoa na mahusiano kupitia upendo wa Mungu.
Tunaona kwa Lea jitihada za mwili na kile alichokifanya bado hakupata attention
We see Leah. Everything she did, bado she did not get attention from her husband Jacob.
ya Yakobo. Lakini najua siku ambayo Raheli aliondoka, Yakobo alijua thamani ya Lea.
But I know the day that Rachel left, Jacob knew the value of Leah.
Naomba usimame hapo ulipo.
Please stand where you are.
Binti, natamani kutie moyo.
Young lady, you're valuable, let me tell you.
Na kukutia kwangu moyo ni hivi: simama, pambana usimame.
Stand. Stand.
Mungu akupe neema kuweza kudiscern katika huu msimu anayokuja ni mume wangu au divine helper.
Fight to stand. May God grant you the grace to discern. In this season, if it's a husband or a divine helper,
Lakini hata kama Mungu atakupa huyo divine helper, mwisho atakuwa mume, lazima ujue namna ya kwenda naye sawa sana mapenzi ya Mungu.
even if God gives you a divine helper and a husband, you must know how to go with him according to God's will.
Kwa sababu when all is settled and you are strong, bado huwezi kumpenda huyo mwanaume kama mume wako na kumheshimu kama mume.
Yote yanapoisha, unapokuwa imara, you'll be able to love this man as your husband, respect and honor him as a husband.
Leo kuna maombi matatu tunaenda kumsihi Mungu.
Today we will pray for only three things.
Kuna wanawake hapa ambao wamepitia delay kwa sababu nuru yako haiangazi.
There are women who have gone through delay because your light is dimmed.
Nenda kumsihi Mungu aangaze nuru yako kwake.
We'll ask God to illuminate you, for you to be seen in your marriage.
Kwenye ndoa yako ukaonekane. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Binti, unaweza kuwa una delay.
You may have a delay, young lady.
Prayer point yetu ya kwanza tunaenda kumwambia Mungu akusaidie.
Our first prayer point, we will ask God to help you, and you will pray yourself.
And this you are going to pray by yourself. Mwambie Mungu kwa wote ambapo nina udhaifu.
You ask God, wherever I have a weakness, I'm aware I was waiting for my husband to fix.
Na huu udhaifu nasubiri mume wangu aufix. Na uleta kwako unisaidie.
I need you to help me.
Jumlisha kitu.
Do you understand?
Nataka ukamwambia Mungu, Mungu naomba nisaidie.
Say, God, please help me.
Kwamba unaweza kunisaidia nikasimama.
If you can help me stand.
Then prayer point namba 2, naenda kumruhusu Roho Mtakatifu apite kwako.
Prayer point number 2, I ask the Holy Spirit to come to you for you to illuminate.
Ukaangaze. Ukiangaza utaonekana.
If you illuminate, you'll be seen.
But only nuru ya Mungu inaweza kufanya uangaze.
Only the light of God can make you illuminate.
Ndio maana neno la Mungu linaambia kwamba Moses alivyokuwa kwenye uwepo wa Mungu, alivyotoka kwenye uwepo wa Mungu aling'aa, wakashindwa kumwangalia.
The word of God tells me Moses, when he was in God's presence, when he left God's presence, he was full of light. They could not look at him.
My friend, ukiendelea kupambana na lotion utapoteza hela.
Rafiki yangu, if you continue to use lotion, you'll lose money.
Ukiendelea kupambana na bidii za kimwili utapoteza nguvu.
If you battle with the flesh, you will lose your energy.
You can only sustain upendo wa ndoa kupitia upendo wa Roho Mtakatifu.
You can sustain through the love of the Holy Spirit.
Leo hii tunaona changamoto kubwa aliyokuwa nao Leah, also she was not loved.
Leah's main challenge, alikuwa hapendwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaenda kumwambia Mungu atupe hatua nyingine siku ya leo.
We'll ask God to give us a step further today.
Naenda kumwomba Mungu hatua hatua.
We'll ask God for further steps.
Naenda kukuruhusu ukamsihi Mungu.
Please ask God
Hilo eneo ambalo unahitaji breakthrough.
the area that needs breakthrough.
Ambalo unamwambia kwamba Mungu nikiolewa nitapata breakthrough.
The area where you said, God, if I'm married, I'll get breakthrough.
If spiritually you are weak, ask God to help you.
Kama wewe ni mdhaifu kihisia, muombe Mungu.
If emotionally you are weak, ask God to help you.
Muombe Mungu akusaidie.
If mentally you are weak, ask God to help you.
Kama wewe sio imara kiakili, muombe Mungu akusaidie.
If you spiritually, mentally, physically you are weak, ask God to help you.
Kama wewe sio imara kihisia, kiakili, kimwili, muombe Mungu.
Kwa sababu Mungu alivyompeleka Hawa kwa Adam, she was a fit woman for the job.
When God gave Eve to Adam, alikuwa ni mwanamke mkamilifu kwa ile nafasi.
Msaidizi anatakiwa kuwa na uwezo wa kusaidia.
A helper must have the ability to help.
Mtu yoyote dhaifu anatakiwa kusaidiwa.
Any weak person must be helped.
Tumeelewana wapendwa?
Do you understand?
Nawatia moyo.
I'm encouraging you.
Karibu.
Hatua, hatua moja zaidi.
Natamani ufunge macho yako.
Nipe
Mwambie Mungu akupe hatua. Akupe hatua.
moja zaidi. Unaweza ukaimba na mimi. Hatua, hatua moja zaidi. Hatua moja zaidi. We Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, moja zaidi, moja zaidi. Bwana naomba hatua, hatua, nipe hatua, hatua moja zaidi. Oh, Mwokozi, nipe hatua, nipe hatua moja zaidi. Wewe paza tu sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba hatua Bwana, naomba hatua Yesu, naomba hatua Bwana, Bwana wangu, nipe hatua siku ya leo. Mwokozi, nipe hatua, sitaki kuwa pale pale. Moja zaidi, moja zaidi, moja zaidi, nipe
Msihi Mungu akupe hatua jioni ya leo. Msihi Mungu akupe hatua. Atupe hatua, akupe hatua kwenye mahusiano yako. Akupe hatua kwenye kazi. Akupe hatua kwenye upendo. Akupe hatua kwenye ndoa. Akupe ongezeko kwenye ndoa. Mwambie Mungu naomba hatua zaidi. Mwambie Mungu naomba hatua zaidi. Naomba mbele za Mungu, nena mbele za Mungu, nena mbele za Mungu wakati wanaendelea kuimba. I want you to pray. I want you to pray. I want you to pray. Mwambie Mungu akupe hatua zaidi. Mwambie Mungu akupe hatua zaidi. Mwambie Mungu akupe hatua zaidi. I want you to pray.
I want you to pray.
Bwana, haya ni maombi yangu, unipe hatua
I want you to pray. I want you to pray. Hebu mwambie Mungu akupe hatua. Hebu mwambie Mungu akupe hatua. Hebu mwambie Mungu akupe hatua.
moja
Sabraketa lasie.
moja, Yesu Mwokozi, nipe hatua.
You piga. Endelea kuomba. Natamani uende kuomba. This is some serious prayer. Natamani upush, mwambie Mungu akupe hatua. Mwambie Mungu akupe hatua. Mwambie Mungu akupe hatua kwenye mahusiano yako. Mwambie Mungu akupe hatua kwenye kazi. Mwambie Mungu akupe hatua. What you need is a step. Mwambie Mungu akupe hatua kwenye mahusiano yako. Mwambie Mungu akupe hatua kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu, naomba hatua zaidi kwenye ndoa yangu. Nahitaji hatua zaidi kwenye ndoa. Nahitaji hatua kwenye mahusiano. Nahitaji hatua kwenye kazi. Nahitaji hatua kwenye upendo. Nahitaji nuru yangu iangaze. Ninahitaji speed ya kuingia kwenye mahusiano. Nahitaji speed ya kuingia kwenye ndoa. Natamani uombe, natamani uombe, natamani uombe. Ni yeye ambaye atakupa, lakini lazima msi akupe. Mwambie Mungu, naomba hatua, naomba hatua, naomba hatua. Naomba hatua kwa ajili ya mahusiano yangu. Naomba hatua ya kuingia kwenye ndoa. Sasa hivi ninajua kwamba nikiingia kwenye ndoa lazima niinuke. Lazima niinuke niangaze. Lazima niinuke niangaze. Lazima niinuke niangaze. Mungu, ninaomba hatua kwenye ndoa yangu. Ninaomba hatua kwenye ndoa yangu. Ninaomba hatua kwenye ndoa yangu. Ninaomba hatua ya kuwekeza kwenye ndoa. Ninaomba hatua ya kuzalisha vitu kwenye ndoa. Ninaomba hatua ya kujenga kwenye ndoa. Ninaomba hatua ya kujenga nyumba kwenye ndoa. Mwambie Mungu, naomba hatua. Ninaomba unipe hatua. Ninaomba nipe hatua ya kuwa msimamizi, msaidizi kwenye ndoa yangu, msaidizi kwa mume wangu. Tazama ni dhaifu, nahitaji hatua. Ninahitaji Mungu nisaidie. Ninahitaji Mungu nisaidie. Nahitaji Mungu nisaidie. Nitamani kumwona mwanamke akiomba, omba, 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 omba. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, ninahitaji msaada. Tazama kweli naona emotionally I'm weak. Mwambie Mungu mentally I'm weak. Mwambie Mungu physically I'm weak. Siwezi Mungu simama mwenyewe. Siwezi kusimama mwenyewe. Tazama natakiwa kusaidia, lakini mimi ninaomba msaada. Ninahitaji msaada. Ninahitaji msaada kwenye eneo langu la uchumi. Ninahitaji msaada kwenye eneo langu, Bwana. Hata mentally siwezi kufikiri mwenyewe. Lazima nipate msaidizi wa mume wangu. Lazima mtu mwingine anisaidie. Spiritually Mungu siwezi kusimama mwenyewe. Baba nahitaji unisaidie. Baba nahitaji msaada. Mungu ninahitaji msaada. Mungu ninahitaji msaada. I want you to pray. Omba, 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 omba. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu. Mwambie Mungu unipe hatua. Mwambie Mungu nipe hatua. Mwambie Mungu nitengeneze. Kama namna ambavyo ulimtengeneza yule mwanamke akaonekana kama msaidizi wa kumfaa. Baba nitengeneze kuwa msaidizi. Nisimamie, nisaidie. Emotionally nisaidie niwe strong. Physically nisaidie niwe strong. Mentally nisaidie niwe strong. Spiritually nisaidie niwe strong. Mwambie Mungu nisaidie, nitengeneze. Nitengeneze, nitengeneze, nifinyange, nisaidie Bwana. Tazama nimekuzwa kwenye familia. Naambia kwamba mwanaume anatakiwa kuwa provider. Lakini leo hii umeniambia kwamba mimi natakiwa kuwa provider. Baba nisaidie nisimame. Nisaidie nisimame. Tazama watoto wananiangalia. Tazama familia inaniangalia. Tazama ndugu inaniangalia. Tazama ndugu ananiangalia. Mungu nisaidie. Tazama Mungu umesema msaada unatoka kwako peke yako. Ni wewe tu ambaye Mungu unaweza kumsaidia mwanadamu. Ni wewe tu unaweza kumsaidia mwanadamu. Ni wewe tu unaweza kumsaidia mwanadamu. Tazama Mungu tunakuja kwako. Tumekukimbilia kwamba Mungu tutengeneze. Utusimamishe kwenye uchumi. Utusimamishe Mungu kwenye kazi. Utusimamishe Mungu kwenye biashara. Utusimamishe Mungu, utusimamishe. I want you to pray. Omba, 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 omba. Shabreketa lakaya, labrokoto loketa labanta, labronenta lakata lasea, lebrokoto lokata la manta, shabrokoto lakata lakata. Nataka uingie urudi kwenye siti yako wakati unaomba, nitapita kuwekea mikono. Nitapita kwenye, lakini I want you to pray, I want you to pray, I want you to pray, I want you to pray. I want you to pray. Usimame uombe, usimame uombe. Kaa kwenye nafasi yako. Natamani uombe, natamani uombe, natamani uombe. Mwambie Mungu nitengeneze. Mwambie Mungu nitengeneze. Mwambie Mungu nitengeneze. Nitengeneze Mentally, nitengeneze emotionally, nitengeneze. Ni kweli naweza kujisaidia mwenyewe kwenye uchumi, lakini ikija emotionally I'm not fit. Nikija spiritually I'm not fit. Mungu, ninajua kwamba kwenye uchumi naweza kusimama mwenyewe, lakini Mungu spiritually siwezi kusimama mwenyewe. Baba, nahitaji unisaidie, nahitaji unitengeneze, nahitaji unishape, nahitaji uniwezeshe. Mungu, siwezi kujisimamia mwenyewe. Tazama Mungu, sina elimu ya kutosha, sina maarifa e Bwana, mentally I'm not fit, lakini Mungu nifundishe. Ninataka kwenda shule, nipe kiu ya kusoma, fungua milango ya kujifunza, nikajifunze e Bwana, niweze kujua e Bwana, niwe na maarifa sahihi e Bwana, nijue neno lako e Bwana, nijue sheria zako e Bwana. Mungu nipe uwezo wa kuwa na maarifa. Nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe, nataka uombe. Nataka uombe, nataka uombe. Mwambie Mungu, mwambie Mungu nipe hatua. Mwambie Mungu nipe hatua, mwambie Mungu nipe hatua. Mwambie Mungu nipe hatua, nipe hatua, nipe hatua, nipe hatua. Nipe speed katika maisha yangu. Nipe speed katika maisha yangu. Nipe speed katika maisha yangu. Nipe speed ya kuingia kwenye ndoa. Tazama leo kuingia kwenye ndoa kwa sababu alikuwa na udhaifu, lakini leo pia alikuwa hana nuru. Yamkini Mungu mimi sio dhaifu, lakini sina nuru. Nuru bado haijaangaza kwangu. Leo hii Mungu nuru yako ikaangaze. Nuru yako iangaze kwangu. Iangaze kwa mimi ambaye niko kwenye ndoa, lakini mume wangu athamini kazi yangu. Haioni kazi anayoifanya, haoni thamani yangu kwenye ndoa, haoni thamani yangu kwenye maisha yake. Mwambie Mungu nuru yangu iangaze. Nuru yangu iangaze sasa. Niingie kwenye ndoa. Niingie kwenye ndoa. Niingie kwenye ndoa. Nikae kwenye ndoa. Nithaminike kwenye ndoa. Biashara yangu ithaminike kwenye jamii. Nuru yangu iangaze. Nipate wateja. Nuru yangu iangaze. Nipate kazi. Nuru yangu iangaze. I want you to pray na kama moja zaidi ya kuomba. Shabreketa lakaya. La brokoto la kata la manta. La breketa la kata la manta loketa. Shabreketa la manta loketa bananta la kea. La brononto loketa bamanta la manta loketa. Shebrekanda la manta loketa banonto la manta lokaya. La brananta la keta. Lebrekata la manta lokaya. La bramonto loketa bananta la manta loketa. E Bwana, tumekuja kwako e Bwana. Ni wewe pekee ambaye Mungu unaweza kutupa speed. Ni wewe pekee ambaye Mungu unaweza kutusaidia. Tukainuka e Bwana tukaangaza. Tukainuka e Bwana tukaangaza. Tukainuka e Bwana tukaangaza. Ni wewe pekee ambaye Mungu unaweza kutusaidia. Tukaangaza Mungu kwenye kazi, tukaangaza Mungu kwenye ndoa zetu, tukaangaza Mungu tukaonekana e Bwana. Tazama Mungu, tumekaa katika Mungu hili giza. Tazama Mungu, tumeketi kwenye giza muda mrefu e Bwana, lakini wakati wa kuinuka ni sasa. Wakati wa kuinuka ni sasa. Kwa kuwa Mungu tumekubali kuinuka. Tumekubali kuinuka kufanya kazi. Tumekubali kuinuka kuanzisha biashara. Tumekubali kuinuka Mungu kuanzisha viwanda. Tumekubali kuinuka Mungu ku apply kazi. Baba, tumekubali kuinuka. Tumekubali kuinuka. Twende tukawa wasaidizi kwenye ndoa zetu. Tumekubali kuinuka. Twende tukawa wasaidizi kwa watoto wetu. Baba, tumekubali kuinuka. Nataka ukae kwenye kiti chako. Kuna instruction Roho Mtakatifu ananipa. No, usikae. Simama, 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 simama. Nyosha mkono wako juu. Neno la Mungu linaambia kwamba Lea alikuwa na delay. Lea alikuwa na delay. Na leo hii Roho Mtakatifu anataka kuwasaidia wanawake ambao wana delay kwenye mahusiano. Nyosha mkono juu. Mungu amesikia maombi yako. Mungu amesikia maombi yako. Na kitu ambacho Mungu ananiambia kwamba kuna wanawake hapa wanatakiwa kuwa na divine speed kwenye mahusiano yao. Lakini ataendelea kuachilia mafuta yake. Haya mafuta atakufaa ung'ae, lakini atakupa divine speed. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu. Nyosha mkono juu binti, mwanamke, nyosha mkono juu. Wanawake wengine hapa, the prayer for you. Mungu, nahitaji miaka mingi ya ndoa. Miaka mingi ya ndoa. Miaka mingi ya ndoa. Miaka mingi ya ndoa na mume wangu. Miaka mingi ya ndoa. Miaka mingi ya ndoa. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu, sikia. Umesikia maombi ya watoto wako e Bwana. Na mimi Mungu nakuruhusu sasa ile nguvu yako ya kuwafanya Mungu aende kwa spidi.
Lakini Mungu hii nguvu pia ikawafanya wang'ae. Ikafanya wang'ae. Ikafanya wang'ae. Ikafanya wang'ae. Kwa kuwa wakati wa kuangaza ni sasa. Wakati wa kuangaza ni sasa. Wakati wa kuangaza ni sasa. Roho Mtakatifu, nguvu yako ishuke sasa. Nguvu yako ishuke sasa. Nguvu yako ishuke sasa. Wale wanawake ambao wanahitaji divine speed, wanahitaji divine speed ya kuingia kwenye ndoa, wanahitaji divine speed ya kuingia kwenye ndoa. Wale wakina Lea ambao wamekuwa kwenye delay, hizi nguvu ziende kwenye miguu yao sasa. Hii divine speed ishuke juu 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 yao sasa. In the mighty name of Jesus. Kaa kimya. Roho Mtakatifu nakuruhusu. Divine speed. Divine speed. Divine speed. Divine speed kwenye ndoa. Divine speed ya kuingia kwenye ndoa. Divine speed ya kuingia kwenye ndoa. Divine speed ya kuingia kwenye ndoa. Achilia nguvu yako sasa. Achilia nguvu yako sasa. Achilia nguvu yako sasa. Wengine utaanza kuona wanapata shida kwenye miguu. That is divine speed. That is divine speed. Hiyo ni divine speed. Hiyo ni divine speed. Hiyo ni divine speed. Roho Mtakatifu anaachilia divine speed ya kuingia kwenye ndoa. Hiyo divine speed ya kuingia kwenye ndoa. Kwa kuwa wakati wako wa kuingia kwenye ndoa ni sasa. Wakati wa ndoa yako ni sasa. Wakati wa kuingia kwenye ndoa ni sasa. Hiyo divine speed iko kwenye miguu yako. Ndio maana unaona miguu inapata shida. Ndio maana unaona miguu inapata shida. Ndio maana unaona miguu inapata shida. Hiyo divine speed iko kwenye miguu yako. Utaingia kwenye ndoa kwa speed. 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 Roho Mtakatifu ananiambia nikae kwenye miguu, kaa kwenye miguu. Kwa sababu sio tu divine speed ya kuingia kwenye ndoa, lakini Roho Mtakatifu anaachilia miaka mingi zaidi kwenye ndoa kwa wanawake. Kuna wanawake wako kwenye ndoa wanahitaji miaka mingi zaidi, miaka mingi zaidi, miaka mingi zaidi ya ndoa, miaka mingi zaidi ya ndoa. Maana hiyo ndio hatua. Hiyo ndio hatua miaka mingi zaidi. Hiyo ni hatua miaka mingi zaidi. Wengine wanapokea divine speed, wengine wanapokea divine speed, lakini kuna wengine wanapokea miaka mingine ya ndoa, miaka mingine ya ndoa, miaka mingi kwenye ndoa zao, miaka mingi kwenye ndoa zao. Roho Mtakatifu, nguvu yako ipite kwenye miguu sasa. Iwape hatua zaidi, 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 iwape hatua zaidi. Kuna wanawake mmekuwa mkiwaza kwamba I will not survive in my marriage. I'm going to divorce, I'm going to divorce, I'm going to divorce. But God is saying it's not so. It is not so. It's not so. Yeye ndo atakushika kwenye hiyo ndoa. Yeye atakushika kwenye hiyo ndoa. Yeye ndo atakushika kwenye hiyo ndoa. Yesu haupendwi kwenye ndoa yako, lakini Mungu anataka ukae kwenye hiyo ndoa. Anataka ukae kwenye hiyo ndoa. Anataka ukae kwenye hiyo ndoa. Roho Mtakatifu, achilia nguvu yako sasa. Achilia nguvu yako sasa. Achilia nguvu yako sasa. Wale wanawake ambao wamekata tamaa kwenye ndoa zao, wamekata tamaa kwenye ndoa zao, hii nguvu ishuke juu yao sasa. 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 Wale ambao wanahitaji miaka zaidi ya ndoa, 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 hii nguvu ishuke juu yao sasa. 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 Binti, nyosha mikono yako juu zaidi. Kuna mabinti hapa wamepitia rejection sana, amekata tamaa kwenye ndoa. Lakini Mungu ananiambia kwamba yeye ndo atakuingiza kwenye ndoa. Anasema yeye ndo atakuingiza kwenye ndoa. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu, kila mwanamke ni kusudi lako kuingia kwenye ndoa, lakini amekata tamaa, amekata tamaa, amekata tamaa, hana nguvu. Roho Mtakatifu, nakusihi nguvu ikampe Mungu nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi, nguvu zaidi ya kutamani mapenzi yako, ya kutamani mapenzi yako. Hii nguvu inue imani yake, hii nguvu inue imani yake, hii nguvu inue imani yake. Roho Mtakatifu, wale ambao wanatakiwa kuingia kwenye ndoa lakini wamekata tamaa, lakini wamekata tamaa, hii nguvu yako ishuke juu yao sasa, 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 wakaingia kwenye ndoa, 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 wakaingia kwenye ndoa. Kuna wengine hapa kupitia kazi, Ndoa yako itakuja kupitia kazi. Nyosha mkono juu. Kunaingia kupitia kazi utapata ndoa. Kupitia kazi utapata ndoa. Mungu akikupa kazi anakupa na ndoa. Mungu akikupa kazi anakupa na ndoa. Mungu akikupa na kazi anakupa na ndoa. Roho Mtakatifu aguse wanawake ambao kupitia kazi watapata ndoa. Kupitia kazi watapata ndoa. Hizo kazi zitakuja na ndoa zao. Hizo kazi zitakuja na ndoa zao. Hizo kazi wanazozihitaji zitakuja na ndoa zao. Roho Mtakatifu, nguvu yako ishuke juu yao sasa. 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 I'm going to allow the power of God. Nitamove kwako, nitakugusa. Lakini katika kila uhitaji ulionao, hii nuru itaenda kuangaza. Lakini hii nguvu ya Mungu itaenda kukuisha, utaenda kupata kazi. Lakini itakuwezesha kwenye mahusiano yako. Sio naomba uje mbele. Listen to me. Kwenye moyo wako nataka uombe. Uombe. Mwambie Mungu nahitaji nguvu yako. Lakini pia nahitaji nuru yako. Two things God is going to do. Ataenda kukupa nguvu, ataenda pia kukupa nuru. Uingie kwenye ndoa lakini ukapate kazi. Akusaidie ukapate divine favor ya kukusaidia kwenye biashara. Divine favor, divine help ambayo itakusaidia kwenye kazi. Chume, tumeelewana? Nyosha mkono wako juu. Shabraketa lakaya. Labrakala masia lamanta. Lebreketa lamanta lakata. Labronanta lamanto lomenta laketa basia lamanto lomanto loketa. Lebrenenta lashia lamano lomonto loketa basata lamanta. Roho Mtakatifu, nakukaribisha uwepo wako katika huu muda. This is the last, last, last time. Ndio maana hata Samson akasema this mara hii tu, e Bwana. Mungu nakusihi katika kila anayohitaji breakthrough. Haya mafuta yako na hii nguvu yako e Bwana ikamsaidie, ikamsaidie, ikamsaidie.
Sobradeke sobradia.
Shabreketa la kala manto loketa basata la manto loketa lebre manto lo manto loketa basala manto loketa babanta shabro monto loketa basita la manto loketa basia la manta lobro manta loketa basata la manto loketa lebre manto loketa basata la manto lo manto loketa lebra manto lo manta la kela masia la manto loketa labro nonta laketa basata la manto lo banta lebra monto loketa basia la manto loketa babanta shabro monto loketa basata la manto lo manto loketa lebra manta la manto loketa babanto loketa.
Mandarabas. Ribaderabaseta. Lebrata kaya bande. Sopradili basheta karabadaya. Manderebosa ya baderebosa. Librakata ya mandarabasata. Rapashete keleba kurabadia bande. Sopradeketele bashande. Ribababababayanda. Rapakota labadia. Jepradeketa rabadaya.
Nataka uombe ndani yako, nataka uombe ndani yako, nataka uombe yako, nataka uombe ndani yako in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus.
Kanderebosa ya badarabasa. Nebrakatata yabade. Jepradeketa labakura. Makata yabadarabasata. Lebradakata yabaderebosa. Librakata makura baderebosa. Yekota rabadaya.
Pokea, pokea, pokea in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mandarabasata karabade. Brakata yabadarabashanda.
I'm going to be very quick, very quick. Natamani fungua moyo wako.
Lebrakatata rapashetekerebosa.
I'm going to be very quick. Sitakaa nawe muda mrefu.
Librakata yabadaya.
Demand, demand from the Holy Spirit. Demand nguvu unayohitaji.
Kadorobosa.
Demand breakthrough unayohitaji.
Brakatatata. La brakatayaba.
Demand breakthrough unayohitaji. Demand it for him.
Jebradeketa. Le brakata.
Demand it, demand it, demand it. Mwambie Mungu nataka ndoa.
Rapakoza bradia. Makata labakora badarabasa.
Lakini kwenye ndoa nataka kazi. Nataka unisimamishe kwenye uchumi wangu.
Ripakata yabade.
Nataka usimamishe utumishi wangu.
Jebredekete bakuria.
Nataka unisimamishe, unifanye niwe strong.
Manderebosa. Le brakatata.
I want you to pray, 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 pray.
Le brashetaka. Le brakuza bredeketa.
Shebreketa. Lebrakala. Sebrakata laketa, labromanto laketa, labraketa lakata, sabrakota laketa, labrakata lakata.
Rabadaya bakoria. Mandarabasatata. La brakata yabadea. Jebredeketa, ripapapakata, rabadarabadaya, horabaderebosa, librakata yabade, rapashata, rapakurabadia, rapasatakaya,
Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it, receive it.
rapashatakaya, rapakuza bradia, makota rabadarabadia, rapapapakata, rabashata labade, rapakuza bredeketa, rapapapakata, rapakatayaba,
Shabraketa lakata, labrakota laketa, labrakata lakata, labramonto laketa, shabrakota lakata, labramonto laketa, labraketa lakata, labramonto laketa. I want you to pray, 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 pray. Kama sijakuwekea mikono, endelea kuomba, endelea kuomba. You need to ask the Holy Spirit.
rapakuza bradia, makatarabadia, rapapapakata, rapashetekerebosa, librakata, rapapapaka, rapasheteke, rabaderebosa, librakata.
Mwambie Mungu nahitaji, nahitaji, nahitaji. Nahitaji anointing, nahitaji kuangaza. Nahitaji kuangaza. Shabrakata, labraketa, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus.
Omba usinyamaze, mweleze Mungu unachotaka.
Receive it in the mighty name of Jesus.
Rapakosa bradaya, makora baderebo, sharabadaya badaya, korabadarabasaka, rapasheteke, rapakurabadia, mandarabasata, rapashatakaya, makataya badia, rapashetekerebo, rapakatayaba, rapapapapa, rapakatata, rapasheteke, rapakurabade, manderebo satakaya, ribadarabadaya, kadorobosakata, rapapapa, rapasheteke, rapakorabade, ramanderebosa, Brakakakaka, rapashatayaba, ramandarabasakata, rapapapakata, rapashetekekeke, rapakurabadayabadia, mandarabasatakayabadia, makorobosakata, rabadarabadia, rabakorabadai, makorobosakata, rabadarabashada, rabakosepredeketa, leprakakakaka, rapasheteke, rapakurabadea, manderebosa, ribadarabasaka, mandorobosata karabadaya, shepredeketeleba kurabadaya, mandarabasatakaya, rabadarabasikata, rapakosopredeketa, leprakatata, rapashetekea, korabadererebosa, ribadarabashanda, leprakatayabada, rapapapapa, rapasheteke, rapakosabre, rebosataka, leprakataya, makurabadaya, rapapapakata, rabasheteke rebosa, librakataya, rabakosa pradia, mandarabababa, sharabayadaya,
Receive it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, ukaangaze sasa. Inuka ukaangaze, ukaangaze sasa, ukaangaze sasa. Receive it, receive the power, receive the power, receive the anointing in the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it in the mighty name of Jesus. Receive it in the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea in the mighty name of Jesus. Shabraketa lakata, labramonto laketa, labrananto lakata labonta, labrokota laketa, labrakala basia, labrakata lakata, Labramonto laketa, pokea, pokea. Shabrakola, shabraketa lakata, labramonto laketa. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Shabrakata lakata. Ukaangaza sasa, ukaangaza sasa, ukaangaza sasa. Labrakota laketa, labramanto laketa, labrakata lakata, labramonto laketa, labramanto laketa, labramonto lakata, shabrakola manta, labraketa laketa, labramonto laketa, shabramonto lakaya, labraketa laketa. Ukaangaza sasa, ukaangaza sasa na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya. Shabrakata lakaya, labrakata laketa, labrakata laketa. You need to pray, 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 pray. Hauhitaji tu kuangaza, unahitaji na nguvu yake uweze kusimama, uweze kusimama. I want you to pray, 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 pray. Shebreketa lakaya, labrokota lakata. Receive it, receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Pokea in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
rapashataka, rabadarabasaka, rapakorabadia, rapapapapa, rapashataka, rapakosa predeke, leprakata, ripapapa, rapasheteke, rapakorabadia, korabadarabo, rapakorabadia, obosinamaze, obosinamaze, rapashataka, rapapapakata, rapasheteke, rapaka, rapakata, rabadaya bako, rekekekeke, mandorobosika, ribadarabashanda, rapakata yabada, rapapapakata, leprando robosa, ribadaya kataya, rabashanda rabasaka, rabadaya bakosa, rapakurabadia, shepredekele bakura, makotaraba, rapakosa brada, korabadarabasakata, rapapapakata, rapashetekelabaya, leprakusabradia, kurabasota kalabahanda, shepredekelebasuta, leprakatayaba, rabadarabasata, rabakosopredekelebasaka, leprakatatata, rabashandarabasakata, rebosatarabadiabakuria, mandarabasatayabadia, rabadarabashanda, rapapapakata, rapashetekeyaba, rebosakatarabadia, makorobosa, rabadarabadia, reboshandarabasaka, ripapapapakata, rapashetekelebako, lepradakataya, lepradakaso, ribadarabasata, ribadarabasaka, rapakorabadia, rabababababa, rabadaya bakoria, reboshandarabasika, ribadarabasatakaya, leprakatata, adarabasata, rapashataka, rabadererebosa, leprakusa bradia, makota labada, mantalabradia, rekosotokoya, reboshandarabasaka, ribadarabasakata, ramandarabakosa, rebodaya badia bakuria, mandarabasaka rabada, jepredeketelebaya, rapapapakata, rabadarabako, rabadaya badia, ramandererebo, rapapa, rapasheteke, rapakuza bradia, kurabadarabasaka, lebrakataya badaya, mandererebo, sharabadaya bako, rapakuza bradia, rapapapakata, rapasheteke rabadia, rekosotokoyaba, remandererebo, sharabaya darabasaka, rabadarabasaka, rabadarabadia, mandarabasakataya, makorabadarabasaka, rababababa, rabadarabashanda, rebobobo sataya, rebobobo sekaraba, reboshanta, leprakuza bradia, repopopopo, ripakataya, rapasotaka, rabakayabade, rabaderebosa, leprakatata, rabadaya, rabadarabasaka, rababababa, rabadarabashanda, rapasataya, rabakayabade, rapakuza bradia, mandererebo, sharabaya darabasaka,
Receive the anointing, receive the anointing. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Omba, omba, omba. Shebreketa, labrokata, lebrakata, labrokata. Pokea, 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 pokea. Receive the anointing, receive the power, receive the power, receive the power. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. Receive the anointing, receive the anointing. In the mighty name of Jesus. Shabraketa lakaya, labromonto loketa lakata, lebrakata laketa. Pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it. Ukaangaze, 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 ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na ukawe na nguvu, ukaangaze na ukawe na nguvu, ukaangaze na ukawe na nguvu, ukaangaze na ukawe na nguvu. Uangaze na nguvu ya Mungu, uangaze na nguvu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya. Receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it, receive it. Ukaangaze, ukaangaze na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Omba, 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 omba. Shebreketa lasia, labrakata laketa. Ukaangaze, ukaangaze na nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Ukaangaze, ukaangaze. Shabreketa lakaya, labromonto laketa, lebrakata lasia, labromonto lakala, labraketa lakata. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. Shabrakaya, labrakoto laketa, lebrakata. Receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shebreketa lakaya, labrakoto laketa, shebrakata lakata. Pokea, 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 pokea. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. In the mighty name of Jesus. Pokea. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shabreketa lakata, labrokota laketa. Pokea sasa. Receive the anointing na nguvu mpya. Pokea the anointing and new strength. Pokea sasa, pokea sasa. Anointing na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Ukaangaze, ukaangaze.
Pokea sasa, ukaangaze na nguvu mpya, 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 ukaangaze na nguvu mpya.
Makorabadaya, Rapapapakata, Rapakosabrade, Rapasheteke, Rapakorabaya, Rapapapakata, Rapapapaka, Rabadarabasaka, Rabadarabasaka, Rabadarabadia, Manderebo, Rabadia Kataya, Rabakosabrade, Rapapapakasheteke, Adarabaseka, Leprakatata, Leprakatata, Rebakosakata, Rebasheteke, Ribaderebosa, Ribakatayaba, Rapashatalabakorabadaya, Makurabadarabasaka, Makorabadarabaseka, Ribadarabashanda, Rabakosabrade, Leprakakakaka, Repakorabade, Makora.
Shabreketa lakata, shabreketa lakata, ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya, ukaangaze na nguvu mpya. Shabreketa lakaya, labrokota laketa, angaza na nguvu mpya, angaza na nguvu mpya, angaza na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Uangaze na nguvu mpya, uangaze na nguvu mpya, uangaze na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Ukaangaze na nguvu mpya. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. In the mighty name of Jesus. Pokea sasa. Shebrakata lakea, labrokota laketa, ukaangaza na nguvu mpya sasa, ukaangaza tena na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya.
Rapakata. Rapapapapa, rapasheteke, rabadererebo, rapakurabadiaba, makorabadarabasaka, rabadarabashandarabasa, makurabadarabasaka, rapapapakata, rapasheteke, rapapakaya, rebosataka, lebrakataya, rebosakata, ribabababaya, rabashandarabasaka, rabadayabako, ramandarabaseka, rapapapa, rapashetekeleba, ribadarabasaka rabadaya, rabadarabasandarabako, rabadarabashandarabaseka, ribababababa, rabadarabadaya, makarabadea, rapasotokoya, reboshandarabaseka, rapapapaka, rapashatakaya, rabadaya bakuria mandererebosa, leprakataya badaya, makurabadarabasaka, mandarabasika rabadarabashada, lebrakatata, rapashetekelebakora, ribadarabasindarabako, yakorabadarabasaka, rabadarabashada, rapakorabadaya, korabadarabasakata, rabakorabadarababababa, rabadayabako, rabadarabadiabako, rabadayabadaya, rabandarabasaka, rapapapaka, rapashataka, rapakakaka, rapakakaka, rapakatayaba, rakakakaka, rakatata, rapasheteketeke, rapakorabayada, rakakaka, rapaka, rapapa, rakaka, rakata, rabasheteke, labakorabaya, rekosatakaya, ribadarabasaka, rapapapapakata, rapakorabada, rabadarararabo, shalabayadarabasaka, adarabaseka, rababababa, rabadarabadia, korabadarabasaka, rabadarabasha, labrakatatata, leprakosa pradia, korabadarabashata, rapapapakata, rapakasata, rapa, rapaka, rakata, rapashata, lebrakata, rikata, ripaka, repakatata, rapapapakata, rapashata labadarararabo, karabadarabasaka, rapakatayaba, rapapapakata, rabade, shalabakorabadia, makorabasakata, radarabadea, rabadiabako, rapapapakata, rapashatakayaba, rapakarabadea, kurabadarabasakata rabadia, korobo.
In the mighty name of Jesus. Ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Receive it. Ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uangaze na nguvu mpya, uangaze na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Uangaze na nguvu mpya, uangaze na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Uangaze na nguvu mpya, uangaze na nguvu mpya, uangaze na nguvu mpya. Ukaangaza sasa, ukaangaza sasa, ukaangaza sasa. In the mighty name of Jesus. Ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus. Receive it, receive it, receive it. In the mighty name of Jesus. Shabreketa lakaya, shabrakotoloketa, lebreketa lakata lamanta, labramontoloketa. Ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya, ukaangaza na nguvu mpya. Labrakata lakala bosia, lebreketa lakata. I feel like praying. Ila si kuna wanawake wanataka kupush kuomba. Natamani kama ni mwanamke ambaye ndani yako Mungu anakusukuma uombe, maana kuna dimension nyingine anataka kuunlock ndani yako. Kuna speed ambayo anataka kukupa ambayo is coming from within you. Anataka upush, push, push, push. Kuna wanawake Mungu anambia omba, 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 omba. You're almost there. You're almost there. You're almost there. You need to push. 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 Shabraketa lakata, labrokota laketa, lebreketa lamanta, lobramanta laketa basia. Kuna wanawake wanatoka kwenye giza. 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 Kuna wanawake Mungu anaambia anatoa kwenye giza. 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 Ndio maana they feel like praying. Wanajisikia kuomba. Wanajisikia kuomba. Wanajisikia kuomba. Kwa kuwa nuru yao ni ya kimataifa. Nuru yao ina dimension kubwa zaidi. I'm demanding them to pray. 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 Shabreyasia, la brakata labai, lebresita la mantolokai, la brakala basia lakai, lebreketa kalamanta, lobrokoto loketa basia lamanta, Shebrakala masia, Shebrakala masia, Shebrakala masia, Shebrakala masia. I want you to pray. I want you to pray, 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 pray. Shabrakata lamanta, lobrokoto lokata, akaangaza na nguvu mpya, akaangaza na nguvu mpya, akaangaza na nguvu mpya, akaangaza na nguvu mpya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Akaangaza sasa, akainuka angaze, akainuka angaze. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kama endelea kuomba, omba, wengine chukua sadaka yenu. I see still the atmosphere of the Holy Spirit. Nataka uwe very sensitive. Bado uwepo wake uko hapa very strong. So I want you to be very sensitive. Chukua sadaka yako, be sensitive to his presence. Kuna vitu anavikamilisha. Kuna vitu anavikamilisha. Kuna vitu anavikamilisha.
Kuna vitu anavikamilisha. Be sensitive, be sensitive, be sensitive. Hata kama unachukua sadaka yako, just be sensitive to this atmosphere. Kuna vitu amekamilisha, amesema amekuja kukamilisha, vyote vinakamilika kwa Kristo. Be sensitive to this atmosphere. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, I thank you. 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 Thank you, Lord. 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 I'm just sensing something in my spirit ambayo haijaachia. Ambayo haijaachia. I have to be sensitive to him. Haijaachia. I want you to be sensitive to him. I want you to be sensitive to him. I'm still feeling his presence. I'm still feeling his presence. Hajaniachia, niwachie. So I want you to be sensitive to him. Shebreketalasia, labromantalakia. Thank you, Lord. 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 Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Father, we thank you. Thank you, Lord.